Jioni ndugu wawekezaji, karibuni tena. Ni Jumaa nyingine imefika. Tuko hapa kwenye webinar yetu ambayo tunafanya kila Ijumaa kuanzia saa 12 tukiangalia soko limeendaje kwa ujumla kwa wiki hii husika ambayo ni kuanzia tarehe 18 Agosti mpaka leo tarehe 22 Agosti. Lakini pia tunaenda kuangalia, tunaanza a very very new series. I believe wale ambao walikuwa na sisi kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu, tulikuwa na series ya mid cap stock, tumeenda nao vizuri na tumeona most of the mid cap stock zikifanya vizuri sokoni. Sasa leo tunaanza na hizi large cap stock na tunaanza na counter ambayo ni moja kabisa ya counter za mwanzoni kabisa, counter ya pili kuingia sokoni, Tanzania Breweries Limited. Kwa hiyo karibu sana, mwalike na mwenzako, tutakuwa tunapitia leo, tunaanza kwa haraka kidogo kupitia weekly report, alafu baada ya hapo tukae mkao wa kuidadavua TBL kwa undani kabisa. Karibu sana. Labda nimkaribishe Bwana Ibra hapa atupitishe kwa haraka haraka tuweze kuona wiki hii mambo yameendaje kabla hatujaanza kuidadavua kwa undani kidogo TBL. Karibuni sana.
Ami hapa. Lwitiko, asante sana kwa a very good introduction as we wait for Ibrahim kuanza kutupatia weekly wrap. Lwitiko amegusia kuhusu large cap stocks. Sasa kuna mwekezaji mpya kabisa anaweza akajiuliza hizi large cap stocks ni zipi na why are they important? Mm? Kuna vitu ambavyo vinaangaliwa. Nadhani wiki hii one of the most important posts out there ilikuwa ni the Dar es Salaam Stock Exchange reaching its all time high. Ukiangalia vile vile Tanzania Share Index, lakini in terms of market capitalization the stock market at large yote ikifika hiyo the largest market cap. Sasa katika hapo kuna large cap stocks ambazo kwa soko letu la hisa la Dar es Salaam tuna kampuni kama TBL tumeshaitaja hapo, ambao leo ndo tunaiwekea mkazo. Kuna kampuni kama TCC, kuna kampuni kama CRDB, kuna kampuni kama NMB na saizi vile vile kuna kampuni kama Twiga Cement. Kwa hiyo tunapoongelea large cap stocks ni kampuni ambazo one more or less capitalization yake imeshavuka trilioni 1 ya Kitanzania. Na sifa zake ni zipi? Kwanza inakuwaga liquidity. Mm. Hata foreign investors wakawa wanakuja katika kuwekeza huwa wanaziangalia hizi kampuni kwa sababu ya uwezo wa kuingia na uwezo wa kutoka. Lakini vile vile them being large cap stocks vile vile zinakuwa zina sifa vile vile ya kuwa stable dividend payers. Na kama ukiona hizi kampuni zote nilizozitaja kama large cap stocks, yani the likes of Twiga, CRDB, NMB, TCC, TBL, moja sifa yake kuu ni stable dividend payments. Hapo na kampuni kama TCC ambayo kwa mwaka huwa imekuwa inalipa interim pamoja na final dividends. Pia most of these companies zinakuwa zina shareholder profile ambayo is more or less institutionally driven. Kwa hiyo unavyoangalia hizi kampuni, naomba uziangalie na utusikilize kwa makini, kwa sababu we are going to those companies ambao more or less ziko stable, more or less they are regular dividend payers. Sasa ni kuangalia how am I going to make money Within these particular segments. Sifa ya mid cap tulisema ni volatility, you can really make money but if things go south, vile vile volatility yake inakuwaga kubwa, lakini huku we talk about stability. So nilivyokuwa nazitaja zile kampuni nilisahau Vodacom vile vile is among another large cap stock. So Lwitiko, tumeshazitaja hizi kampuni. Wewe ni market enthusiast lakini pia ni trader, lakini pia ni mwekezaji kijana kabisa. Unavyoona tunaanza hii series, what's on your mind as a trader but also what's on your mind as an investor? Karibu Lwitiko.
Shukran sana Ami. I think umedadavua vizuri kabisa large cap stocks na ndugu wasikilizaji wameielewa kiundani. Changamoto tu ni kwamba umehitaja Twiga hapa, Twiga inapanda inashuka. Sasa sijui tutaiweka wapi katika hizo mbili. Ya, yani kwa juzi ilikuwa trillion lakini sasa hivi tulishashuka kwenye 900 pale. Kwa hiyo inakuwa inakwenda inarudi. The best thing about the large cap stocks, kwanza kwenye market yetu ziko chache kidogo na kuna nani, kuna baadhi ya hizo counters kama Kenya Airways na kama East Africa Breweries, hizi ni cross listed. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba tutakuwa na kampuni chache kidogo za kuziongelea kwa namna moja au nyingine. Naomba Ibra tusetie mambo, atusetie presentation vizuri kidogo, dakika 2 tu, alafu tuanze kupitia weekly wrap. Kwa hiyo bwana, karibuni tena wawekezaji. Kujibu tu swali ambalo aliuliza Ami, tunapoongelea large cap stocks, what comes into my mind as a trader kwa haraka haraka kabisa, these are counters ambazo foreigners usually watch and most of these companies are very big companies and zinakuwa katika point ambayo kama alivyoongelea Ami, kama ziko kwenye maturity. Most of them are stable dividend payers. Ni kampuni ambazo zina yani the risk inakuwa sio kubwa sana ya kuwekeza kwa sababu ya stability ambayo zinakuwa nazo. Mpaka kampuni inafika mtaji wa over a trillion, inakuja inakuwa mara nyingi ina experience ya kutosha, ina expertise ya kutosha in house, na mwisho wa siku we are expecting a lot from them. We have seen TBL and TCC being the major counters for so long. Hapa katikati zimeyumba kidogo, kaunta zingine zimekuja juu. We have seen the likes of the banking sector kama CRDB na NMB zikiwa zina traction kubwa mno sokoni and all of these ndo kampuni ambazo mtu yoyote wa nje anaweza akaziangalia. Unajua, kwa uharaka kabisa ni kwamba foreigner anapokuja hapa haji na hela chache, anakuja na hela nyingi kidogo, na baadaye kwa namna moja au nyingine unakuta kabisa kwamba hawezi kununua kampuni ambayo labda ina mtaji wa bilioni 10, 20, 50, kwa sababu unaweza shangaa anachukua a biggest percentage of that market. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba anabaki kuangalia hizi counter kubwa kubwa ambazo akiingiza ile hela yake ina make sense kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo they are very good counters na a lot of people have made so much money. The likes of CRDB unaweza ukaangalia the year to date return toka 670 mpaka 1270 leo, the likes of NMB mpaka bei ya 8,000 wiki hii. All of those ni a tremendous return ambazo zimeweza kurekodi sokoni. Lakini hata TBL tunaangalia leo gawio la over 1200 ndani ya mwaka huu husika. Kwa hiyo they are very lucrative counters na ni counters ambazo watu wengi sana wako comfortable kuinvest na they invest in them for long term na sio speculation. Asante sana. Tulipata itilafu kidogo, lakini mambo yamekaa sawa. I think we can go kwa haraka haraka kwenye the weekly report, na uzuri bwana Ibra yuko na sisi hapa na tunaona mambo yanavyoonekana hapa. It has been a tough week, a lot of red kwenye ubao pale, kila sehemu tuko kwenye red. The turnover imepungua by 74.6%, toka 36 billion to 9 billion wiki hii, lakini pia volume of shares traded imepungua by 63% toka 21 million mpaka 7 million. Total market capitalization imeshuka by 2.73 na tumeona kuna counters nyingi zimeshed off mtaji ikiwemo CRDB, ikiwemo Nico, ikiwemo Swissport.
Na ndio maana tunaona kuna red pale kwenye total market capitalization. Lakini pia domestic ndio tumeteka hit zaidi kwa sababu domestic market capitalization imepungua by 6.4%. All share index bado tuko kwenye 2.73% tumepungua, lakini katika industrial specific kuna hizi industrial light zimepungua by 3.13%. Banking and finance ndo tumepungua sana and I think it's highly attributed na bei ya CRDB kushuka sana sokoni kwa wiki hii. We have been seeing it shedding almost 5% daily kuanzia wiki imeanza mpaka leo, toka 1590 mpaka leo tunafunga kwenye 1270. Kwa hiyo I believe ime contribute kwa asilimia kubwa sana kwenye upande wa banking and finance hii kushuka sana, lakini pia tumeona Nico ikishuka kwa kasi kubwa kidogo. Commercial service na yenyewe a hit of 6.19%. So it's full red, yani tuko kwenye full red. I believe kuna investors na bahati nzuri kuna investors wengi wapya wameingia huu mwaka, kwa hiyo hizi red wanazoziona leo ni za mara ya kwanza kwanza, lakini ni fundisho zuri kwamba kwenye market kuna ups and downs and I hope watu wanaotoka sio wanatoka tu bado wametoka, lakini wana kitu wanachokiona kweli mpaka wanatoka na bei zinashuka hivi. Tukienda kwenye upande wa turnover, obvious, kama kawaida CRDB imedominate turnover by 31.7% ikifuatiwa na NMB by 19.8%. TBL ambayo tunaiongelea leo ina turnover ya 17.7%. DCB, counter ya jamaa mmoja pendwa sana hapa ndani, imepata turnover ya 10.7%. Leo ulikuwa una shares kama kuna shares za kutosha kwa 295, lakini huko nyuma tulikuwa tunaona ikitrade kwenye 135. Kwa hiyo I believe kuna watu wengi wamepocket hela nzuri sana. KCB imetrade 6.6% na other stocks zimegawana hiyo 13.6%. Sasa zile red, wale waliosababishia red ndio wanaonekana hapa. Amini usiamini, DCB ndio imeongoza kwa kupanda wiki hii. Kuna watu wengi sana wanaweza wasiamini kilichotokea, lakini DCB ndio imeongoza kwa kupanda wiki hii by 39%. This is really interesting. Lakini kama kawaida, the first mid cap stock huifanyia presentation Mkombozi iko up by 28%. And I really wonder hii rally inaenda mpaka wapi, kwa sababu imevuka record high, yani kila wiki ina record a new record high, kila wiki ina record a new record high. Mkombozi, very good performance in the market so far. MCB 21%, eh? MCB up by 21%, eh? Na kuna mtu aliniambia kitu hapa, tulikuwa na discuss juzi hapa ndani, tukaanza kuwaza kwamba ni kwamba tu watu wanaenda hizi, kuna zile counter ambazo ni cheap pale sokoni, watu wanaziangalia wanasema ngoja tununue hizi, zikija kufika 1000 tutakuwa tumetengeneza return nzuri sana. We are seeing DCB going up, we are seeing MCB going up. Ni bahati mbaya tu leo Precision imeshuka, lakini for the first time tumeanza kuona demand za some material demand kwenye Precision Air. I believe kuna hiyo psychology ya watu ambao wanayo sokoni ambao hizi counter cheap counters hizi ndo za kuzifikiria sasa hivi.
Naomba nikuulize kitu, Lutiko. Unaweza ukaamini kwamba Tanzania Tea Packers Tatepa naye amekuwa ni the fourth price gainer wiki hii, wiki bei yake ikiongezeka kwa asilimia 13.
Naweza nikaamini kwa sababu nimepokea simu za wawekezaji wengi wakitafuta hizi counters ndogo ndogo hizi ambazo ziko chini ya 500. Yaani wanaona kabisa kwamba these are the counters to go for. Yaani kwa nini niende NMB nikanunue kwa 8,000, kwa nini nichukue TBL kwa 7,000, TCC kwa 10,000 na kitu, wakati kuna kashare hapa kanauzwa mia mia na kitu, 200 na kitu. Hii share ya 200 na kitu tiko ikifika 1,000, si nimefanya mara tano mtaji wangu. That's the mentality of some of the investors. Lakini niwakumbushe tu kwamba it's not only about the prices, eh? It's fundamentals pia ni muhimu kujua kabisa kwamba hii kampuni ni nzuri na inaweza ikanipa return ya kueleweka, sio tu uende kwenye stock kununua stock just because it's cheap sokoni. Kwa hiyo hii ni angalizo kubwa, na bahati nzuri wasikilizaji wetu, sisi kama brokers wenu tunawapa angalizo la kutosha kabisa kwamba kabla huja invest kwenye hizi kampuni, don't just look in the price ambayo tunaiona sokoni, also look in the numbers, eh? Also look in the numbers na angalia. I think kuna investors wakubwa sana duniani, sasa Buffett alisema kabisa kwamba buy a stock ambayo you are comfortable holding it hata kama inashuka au kama performance sio nzuri kipindi hicho. Na and I really doubt kama kuna baadhi ya hizi counter watu watakuwa comfortable ku hold for long au wanaonunua sasa hivi. Asante. Kwa hiyo this is the performance. So alianza DCB, Mkombozi, MCB, Tatepa aliongelea Ibra inakimbia, TOL tumeona pia ikikimbia.
Hey, KCB makes sense na special dividend aliyoitangaza. DSE imeenda imeperform vizuri, na hii counter ya DSE nitaka kuisisitizia kwa turnover tunazoziona, kwa mwamko tunaoona sokoni, it makes sense kuona kabisa kwamba ni one of the good movers sokoni. Afriprise ilipata ilishake kidogo for the last 2 weeks, lakini sasa hivi ina recover vizuri pia. Lakini katika wale top losers ni Nico ambao, hey, it has shed a lot, eh? It has shed a lot, it has shed a lot. Leo tumefunga kwenye 1320 wakati last week tulikuwa tunaongea kwenye level za 2000. Kwa hiyo it has shed a lot, na ndio maana upande wa banking sector pale tumeyumba kidogo, eh? Lakini pia CRDB tumetoka 1590 mpaka 1270. The best thing tu ni kwamba amount of sellers zinazidi kupungua kila siku, lakini bado tunaona watu wengi wakitaka ku exit, wakitake profit. Mtu alinunua kwa 800 akitoka leo anaka 50% return pale amekatengeneza, ambako sio kabaya sana. Yeah. So these are the gainers and losers for the week. Tukienda kuangalia sasa nani alikuwa active sokoni kama kawaida, and naomba nitoe pongezi la dhati sana. Huu upande wa local umekuwa ukiniimpress from year to year, from time to time. Locals, you have been participating very well, and kiukweli mwamko wa soko naoona, ungenirudisha kipindi kile naingia sokoni 2016 nikaambiwa kutakuwa na mwamko mkubwa hivi, ningeweza kuwa na mashaka kidogo, kwa sababu kipindi kile kila mtu alikuwa anapambana kutafuta foreigners ili wafanye biashara, kila mtu anapambana kutafuta foreigners ili kufanya biashara, lakini you have seen kwamba upande wa buy side foreigners were only 13%, locals tuko 86%. Kudos wa Tanzania, naamini kabisa kwamba elimu ya uwekezaji mmeielewa vizuri. Upande pia wa sell side locals wameuza kidogo, lakini foreigners wameuza zaidi. Ni trend ambayo tumekuja kuiona hapa katikati, lakini pia hiyo kati hiyo 13% na 20%, I believe pia kuna foreigners wameuziana wao kwa wao hapo. Kuna wengine wamekuwa na exit, wengine wamekuwa wametoka, na imekuwa ni trend ambayo tumekuwa tunaiona kwa muda kidogo. Okay. Counter pendwa kabisa, counter pendwa kabisa. Government bonds, upande wa bond, wale ambao hawataki riski kubwa sana, yale mambo kwamba bei leo imepanda kesho bei imeshuka hawataki. Tunaona kabisa kwamba upande wa government bonds 246 billion zimezunguka wiki hii, na kwa wale ambao wanaangalia market reports, pages zimezidi kuongezeka. Tumeona a lot of activities, the market has been very vibrant. Tumetoka kwenye mnada wa 15 years na tumeona matokeo, labda Ibra anaweza akatupitisha kidogo kwenye matokeo baadaye. Lakini Ibra, wewe you have been looking at this report, hebu niambie, what have you seen so peculiar this week kwenye upande wa government bonds?
Of course, government bonds imekuwa kama unavyoona more active ukiangalia ukilinganisha na wiki iliyopita, but 25% increase kwenye upande wa secondary trading au trading in the secondary market. Kwa hiyo na pia ukiangalia kuna diversification nzuri, tunaona miaka 25 ina trade, miaka 20 ina trade, miaka 7 ina trade, miaka 10, miaka 15. Kwa hiyo investors kweli wanakuwa wanatafuta especially hizi bonds za zamani kidogo ambazo kidogo pricing yake ni tofauti na hizi bonds za sasa hivi. Tunaona kwamba wiki hii inaendelea kuonyesha kwamba pricing ya hizi bonds, especially given the way serikali imeanza hii calendar ya mwaka huu 2025 na 2026, and if ndio walivyoanza, this is how they mean to go. Kwa kweli kwenye upande wa pricing kidogo zimekuwa juu sana, na nadhani pia imechangia activity kuongezeka kwenye upande wa secondary market. Of course tunajua secondary market benchmark yake ni primary market, kwa hiyo pale ambapo prices zinakuwa kubwa kidogo kwenye primary market, matarajio ni kwamba kwenye secondary market pricing inakuwa kubwa zaidi. Sijui kama ndio observation ambayo umeiona wakati ulikuwa na trade wiki hii, Lutiko.
Of course ni observation ambayo nimeiona, na kwanza kabisa napenda kutoa pongezi za dhati sana tena kwa Watanzania ambao wameamka na kuona kabisa kwamba kwenye financial markets kuna hela. We have seen a lot of activities kwenye upande wa government bonds, tumeona a lot of demands na flow, tumeona pia activities kwenye primary market, investors wanazidi kujua kuhusiana na hizi bonds na wanazidi kuwekeza. The last 25 years tuliona 1.2 trillion, record breaking kabisa hiyo. Lakini pia na nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompongeza Central Bank kwa sababu huwa na pie imegawanywa hivi. Unajua zamani ulikuwa ukiangalia pie ni 20 25, lakini sasa hivi tunaenda kwenye even out, yani tunaona kabisa kwamba kwenye 15 bado watu kuna interest, kwenye 10 years kuna interest, 7 years ina interest, 25 ina interest, 20 years ina interest.
Na ukiangalia pia the difference ya yield ya hizi sio kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia coupons 15 years iko 14.5, 25 iko 15, tuna shauku kuona 20 itakuwa wapi, lakini itakuwa kati ya 15 na 14.5. Kwa hiyo investor anaona sasa bora niangukie kokote hapo, bado sipati impact sana. 10 years cha ajabu iko kwenye 14%. Lakini ukiangalia tentative yield iliyo trade ya 15 years kwenye mnada ilikuwa 13.9. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu ambaye ana 10 years na 15 ukiangalia return hawana tofauti kubwa, kwa sababu wote wako pale pale. Na ndio maana tunaona hii pie inazidi kugawanya kwamba yani kunakuwa na activities kote kote. Na kwa nini nasema natoa pongezi? Kwa sababu tulikuwa tunaona kabisa minada hii mirefu ilikuwa inafanya vizuri sana, minada mifupi ilikuwa haifanyi vizuri kabisa, na baadhi ilikuwa nayo ikifungwa kabisa. Na mwisho wa siku kuna concentration na ile deni la taifa kwenda mbali, kwa miaka 25 ijayo kutakuwa kuna concentration ya kulipa hela nyingi, lakini pia una service ile coupon kwa muda mrefu. Lakini unapokuwa na bond zote zina trade, at least ile impact ya kulipa ile deni ina spread out over the years, ambao hii ni pongezi kubwa sana kwa Central Bank. Upande wa corporate, naona wiki hii wamelala kidogo, only 2 million.
Sorry, Lwitiko, tunaona kwamba nadhani wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea kuhusu benki ya CRDB wameissue ile Albaraka Sukuk Bond. Katika wakati mimi nina prepare hizi report, naona wiki hii bond ya serikali ya Zanzibar Sukuk ndio the only bond kwenye upande wa corporate bond ambayo imetrade. Sijui kama this is ndugu yangu hapa ananikumbusha kwamba hii sio bond, ni sukuk. Naomba mniwie radhi sana. Sukuk ya serikali ya Zanzibar imeweza kutrade wiki hii na ndio imekuwa corporate sukuk yenyewe ambayo ime trade wiki hii. Labda pale ambapo IPO ya Albaraka Sukuk itaisha na iweze pia kuwa listed kwenye soko la hisa kwa ajili ya secondary trading, tunaweza tukaona activity zikipick up kwenye upande wa corporate sukuk. Unaonaje bwana trader?
Ni jambo of course ikishakuwa listed sokoni na watu tukaona tunategemea kuona activity, lakini na wapenda watu wana invest kwenye sukuk. Unajua watu wana invest kwenye sukuk pia hawana alternative nyingi sana za kuinvest hapa katika soko letu la Tanzania. Utakuta hata akiingia kwenye shares, kuna shares kadhaa ambazo anaweza akainvest. Mimi leo tunaongelea TBL, wao kwao kuinvest wengi inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo kwa limitation ya investment wanazozifanya, nategemea watakuwa ni watu ambao wana buy to hold zaidi kuliko watu ambao wanategemea kuuza na kutradia hiyo position. Lakini always kila siku kwamba kuna fursa zingine mtu anaweza akapata akataka kuuza ili aende akafanye fursa, au mtu anaweza akapata shida mbalimbali. Kwa hiyo at the end of the day obvious tutaziona zikitrade sokoni, na tumeanza kuona kama hii ikitrade sokoni. Kwa hiyo tutegemee hilo, lakini kwa wale ambao kabisa wanataka misingi ya imani ifuatwe, waendelee kupata kipato wakati misingi ya imani inafuatwa. Karibuni sana. CRDB Sukuk bado ipo na dirisha bado liko wazi. Albarak, dirisha bado liko wazi, karibuni sana muweze kuwekeza katika hiyo. Ibra, tuambie mnada umeendaje?
Kama unavyoona mnada wiki hii tarehe 20 kulikuwa kuna mnada wa miaka 15. Hii ilikuwa ni reopening ambayo kuponi yake ilikuwa inafahamika muda mrefu sana, ya asilimia 14.5. Nadhani ilikuwa ina good interest ya shilingi 6.6 kitu kama sijakosea, na pricing yake kidogo imekuwa kama unavyoiona, ile cutoff ilikuwa 103.09 38. Haitaki kuenda mbali sana na ile cutoff ya ule mnada wa miaka 25, especially kwenye clean price, lakini pia unaona hata ile weighted average price haijatofautiana sana na the cutoff price. Sasa tangia serikali walivyoongeza kiwango cha non competitive mpaka at least milioni 500, nadhani tumekuwa tukiona kwamba weighted average price pamoja na minimum successful price hazitofautiani sana. Na hata ukiangalia serikali wameweza ku accept slightly above kile kitu ambacho walikuwa wanakitaka. Tunaona walikuwa wanataka around bilioni 191.8, wameaccept bilioni 244.3, japo kuna gap kubwa sana hapo la watu ambao hela zao zimerudi, kwa sababu walitenda watu karibia bilioni 668.7 kama tunavyoona. Kwa hiyo I think bado kwenye capital markets watu wana hela nyingi, lakini wako tayari sasa kuipa serikali kwa ajili ya kufanya miradi na kutekeleza mambo mengine ya kitaifa na wao kuweza kupata return ambayo iko fixed. Nadhani hilo ndio wazo langu kwenye huu mnada wa wiki hii. Sijui kama Kuna chochote ulichokuwa unataka kuongeza?
Bilioni 600 imeletwa kwenye 15 years. This is record breaking. Tulikuwa tumezoea kuona mambo hizi figures kwenye 20 na 25 years. Na ndio maana nasema kwamba soko limeevolve kwa kweli, na kwa namna moja au nyingine pia tofauti kati ya minimum na WAP imekuwa ndogo, na tumekuwa tukiona hili ikiendelea katika minada mingi sana. Na hapa naamini kabisa kwamba Watanzania wawekezaji kwenye bond wanashukuru sana serikali kwa sababu sasa hivi hawahitaji kuumiza vichwa kuprice ili kupata bond zao, wanaenda tuna bei ya katikati na wanajua kabisa kwamba hawatakuwa mbali sana na minimum successful. Kwa hiyo uwekezaji kwenye hati fungani umerahisishwa zaidi, umerahisishwa zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tunaona hizi tofauti zinazidi kuwa ndogo kadri ya siku zinavyoenda. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba zimepelekwa bilioni 600, serikali kwa taka 191 amechukua 244 tu.
Lwitiko, naomba nikukumbushe kidogo kama kumbukumbu yako itakuwa inakuruhusu. Hii bond tunafahamu kwamba ni reopening, na wakati ilikuwa issued mwanzoni, minimum successful price ile cut off ilikuwa ni shilingi 97.9824. Weighted average price ilikuwa ni shilingi 99.4678. Una compare vipi na cut off price ya mnada wa huu wa reopening pamoja na weighted average price?
Tunarudi pale pale, Central Bank iko kazini. Eh? Watu wa domestic market wako kazini. Kipindi kile ilikuwa inashindana na 25 years wakati iko 15.75. Mtu akaona kuna impact ya almost 1.25% which is very material, eh? Kwa milioni 100 ni milioni 1.2 milioni hivyo. Nikirudi nao nyumbani weekend leo angalau familia itafurahi. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba the competition was high back in the days. Lakini sasa hivi inashindana 25 at 15%, difference only 50 basis point. Kwa unakuta kabisa kwamba mtu akiangalia pale anasema ah, acha kama nimekosa 25 acha ninunue 15. And I believe katika hii figure watu wengi walionunua pia ni corporates. Kwa sababu corporates wengi sana tuliona kabisa kwamba namba ya successful bidders kwenye last 25 ilikuwa ni chache sana. Kwa hiyo corporates wengi walikosa. Lakini wamekuja hapa sasa hivi wamepata. Kwa hiyo hii bei kupanda ni kwa sababu ya hizo repricing walizofanya kwenye hizi longer term. Na maana nasema central bank wako kazini. Tunaona activities kwenye 10 years, tunaona activities kwenye 15 years, kwa sababu difference hivi zimekuwa ni ndogo sana na bado mwamko ni mkubwa. Umeona kabisa bado watu wameleta hela zote hizi na bado zimerudishwa. Yeah, labda tusikae sana kwa sababu amekaa elezea TBL kwa undani kabisa. Maana amekaa mkao wa kutuelezea nini? Wa kutuelezea TBL zaidi. Lakini kabla tujaongea TBL, Ibra ana habari njema kwa wale ambao wamewekeza upande wa pili wa TBL, upande wa pili TCC. Karibu Ibra.
TCC wiki hii sio wiki hii, naweza nikasema leo Ijumaa wametangaza gawio lao interim dividend shilingi 400 per share. Hii ni interim dividend, na kama unaitafuta hii dividend basi una mpaka tarehe 11 Septemba. Tarehe 11 Septemba ndio tarehe ya mwisho ya kum dividend. Baada ya hapo watafunga register na wale ambao watakuwa wamiliki watanunua share baada ya hapo ndio wataweza kupata hilo gawio. Lakini sio tu TCC wamefanya corporate action, na bahati nzuri tuko na Imani hapa na Ami, watu wa soko kabisa. Tunaona wiki hii kulikuwa kuna AGM ya Voda. Voda nadhani kwa taarifa nilizozipata lile gawio wamelipitisha ya shilingi 20.02 nadhani ambalo walitangaza some few weeks back. Lakini pia Toll Gases walikuwa na AGM yao, nadhani kiongozi wetu Imani aliweza kuattend, atakuwa na mawili matatu, naomba nimkaribishe hata aweze kutuambia on a high level nini, mambo gani yaliyojiri huko. Bwana Imani, karibu sana.
Asante sana Ibrahim. Briefly kulikuwa na AGM ya Toll leo, na kikubwa unajua Toll tulifanyia hapa, tulifanyia webinar hapa, na nakumbuka ilikuwa very one of the most active and one of the most interesting webinars tuliwahi kufanya, and the potential kwenye kampuni ya Toll is significant. That was the case was made kwa sababu hii industry ya gas, medical na industrial gases subsector, tuliona kuna opportunity kubwa sana, sio Tanzania peke yake, ila across the region, na uchumi unavyozidi kuongezeka, maanake manufacturing sector inavyozidi kuongezeka, viwanda vinavyozidi kuongezeka, hasa kwenye beverages na breweries, Kunavyozidi kukua, maanake demand ya carbon dioxide, specifically carbon dioxide inakuwa, lakini pia viwanda vinavyozidi kuongezeka, mining activities inaleta mahitaji ya hizi different dioxides na oxygen ambazo zinatumika kukata, nyingine kukata miamba, nyingine kukata vyuma. Lakini pia huduma ya serikali inavyozidi kupanua huduma za afya, japokuwa sasa hivi wakipanua huduma za afya unakuta wanaweka na mitambo ya oxygen na vitu kama hivyo, lakini pia demand ya oxygen, demand ya medical gases inazidi kuongezeka na hata kuuza vifaa, kwa sababu Toll japokuwa wanauza gesi, lakini pia wanauza vifaa na wanainstall vile vifaa ambavyo vinatumika kwenye mahospitali kwa ajili ya kusambaza gesi na kuhudumia wagonjwa. Kwa hiyo it is established kwamba the opportunity is significant. Sasa issue kama tunakumbuka pia kwenye webinar tulisema issue ilikuwa ni financing. Wana deni kubwa, wamekuwa na finance expansion kupitia deni, kupitia mikopo. Na unakuta mikopo wanachukua mkopo, wanalipa, wana clear mkopo uliopita, some of the funds wanaenda ku procure new facilities maybe ku expand capacity na means kama hizo. But leo kwenye AGM hiyo ikawa topic of interest na Toll waka propose rights issue. I think kulikuwa na some proposal ambayo wakapropose wafanye rights issue, wakapropose wa abscond dividend for the next 3 years, lakini shareholders wakasema basi dividend isimamishwe angalau mwaka huu, wasilipe dividend kwa mwaka huu, hawaja propose dividend yoyote, lakini mwakani watakuja ku review. Lakini pia wakapropose dividend, wakapropose rights issue, wafanye rights issue wa raise about 18 billion according to ya kitabu ambacho kilikuwa kimeshare na kilikuwa shared na shareholders. Walikuwa na propose wa raise about 18 billion through rights issue and debt, lakini shareholders, some of the shareholders wakasema kuliko kuendelea kukopa kitu ambacho tumeshafanya huko nyuma tumeona kinaumiza cash flow, basi bora tufanye rights issue, shareholders waingie mfukoni watoe pesa ikawekezwe, then mapato yaendelee kukua. Lakini demand ya capital tunajua ni kubwa, kwa sababu demand ya gesi ni kubwa, wana demand mpaka South Africa, Zimbabwe, across the sub-Saharan region. Kwa hiyo moja ni hilo kwamba wame abscond ku proposal ya dividend, hawata issue dividend mwaka huu, lakini pia shareholders meeting wamepitisha proposal ya kufanya rights issue, kwa tusubiri Toll maybe hapo sasa, hapo inabaki kwa management, huo mchakato utafanyika vipi, wataishia ku raise kiasi gani na modality itakuwaje, vile tutasubiri kutoka kwenye corporate actions announcements kutoka Toll Gases. Hizo ndio kubwa zilizotokea kwenye mkutano wa Toll. That's the interesting news zilizotokea. Najua sokoni demand ya Toll ni kubwa, lakini supply imekuwa changamoto, japokuwa leo zimetokea bei imepanda mpaka 1,000 na zimetokea some supply at 1000, possibly ambao hawajafurahia kwamba hamna dividend, wameamua kuuza, lakini wanaamua ku exploit hiyo demand na kuweka kwa bei ya juu. We wait to see going next week demand na supply zitakuwaje, kama availability itaongezeka sokoni, lakini the fact that kuna demand hakuna supply ni motive nyingine ya wao kuissue new shares, kwa sababu upatikanaji wa capital uko wazi, kwa sababu kuna demand ya hizi Toll Gases shares. Yalikuwa ni hayo bwana Ibra, nikurudishie mpira au itiko.
Shukrani Imani. Taarifa nyingine tu ya mwisho ni kwamba kwa wale ambao bado wanataka ile gawio la shilingi 441 kutoka TBL wanayo mpaka tarehe 27 kununua hizi shares. Tumeona activities za kutosha sokoni wiki hii. Tumeanza kuona demand upande wa counter ambao huko nyuma ilikuwa sio kitu cha kawaida kuona demand kwenye upande wa TBL. Sasa kama unataka kupata ile gawio la 441, the final dividend aliyotangaza, unayo mpaka tarehe 27 mwezi huu kuweza kununua hizi shares. Karibu sana ndugu mwekezaji. Labda kwa haraka haraka tu, wakati bado Ibra anatuwekea mitambo sawa hapa, tuweze kuanza presentation ya TBL. Kama kuna mtu yote ana swali, ana comment, karibu kudrop hiyo kwenye Q&A na kwenye chats, na tutazipitia haraka haraka wakati Ibra anaweka mitambo sawa hapa. Amala Iman, the floor is yours. Waeleze investors about Tanzania Breweries Limited.
Asante sana Litiko. Kama Litiko alivyotambulisha mwanzo kwamba hii ni kaunta ya pili kati ya kaunta kubwa na kaunta ambazo unajua sasa tunakuelekea kila kaunta itakuwa holding dear au held dear to investors hearts, lakini kati ya kaunta ambazo zilikuja mwanzoni na over time ilikuwa one of the top movers ni TBL. Na hata wakati tunaanza hii webinar hapa kulikuwa na debate, tulitaka tufungue na wimbo ya marafiki, iwe ni raha, iwe ni furaha, kuna nini na marafiki, lakini tukasema ngoja tuendelee tuna presentation. Lakini TBL is one of those counters, imekuwa ya pili kuwa listed kwenye soko letu la hisa.
Baada ya Toll ndani ya mwaka huo huo, kwa sababu kati ya kampuni ambazo serikali iliamua kubinafsisha, kati ya zile tulifanya webinar ya DSE tukasema kampuni ambazo serikali iliamua kubinafsisha wali shortlist makampuni 300 kutoka serikalini kama wanataka wabinafsishe, lakini wakabinafsisha saba kupitia soko la hisa. Alibinafsishwa mengine nje ya soko la hisa, lakini kwenye soko la hisa peke yake alipita saba. TBL ilikuwa ni mojawapo. La kwanza kubinafsishwa ilikuwa ni Toll Gases ambayo nimetoka kuiongelea hapa, tumetoka kwenye AGM leo. Lakini ya pili ilikuwa ni Tanzania Breweries Limited ambayo historia yake ni ndefu, yani kwa zamani imeundwa huko zamani, lakini yenyewe ndio ikawa ya pili kuingia sokoni baada ya serikali kumuuzia share SABMiller. Walimuuzia share SABMiller South Africa. Walimuuzia share SABMiller wa South Africa ambao ndio walikuwa wanamiliki sasa majority ya share za TBL, na eventually serikali wenyewe wakaja wakatoka sokoni. Kwa hiyo TBL imekuwa na IPO ya kwanza 1998, lakini wamekuwa na kama secondary offerings mbili. Moja ilikuwa ni serikali akipunguza holdings zake, na kumbuka hiki kilikuwa na some political noise, lakini ya pili ilikuwa ni East African Breweries akidispose its holdings from TBL baada ya FCC kurule kwamba kwa sababu East African Breweries alikuwa na significant holding kwenye Serengeti Breweries na significant holding kwenye Tanzania Breweries. Kwa hiyo FCC Fair Competition akarule kwamba hawezi kuwa kwenye bodi zote mbili na hawa watu ni competitors, achague mmoja. Kwa hiyo East African Breweries akadispose some of its shares kwenye soko la hisa na akastick to Serengeti Breweries, na tumeona huko bado amekuwa competitor na EABL amewekeza kwenye SBL kiasi kwamba SBL imekuwa na kuwa somewhat worthy competitor kwa TBL. Tumeona ambavyo Serengeti tutaona huko mbele competition ilipokuja, lakini pia Diageo akaja aka acquire EABL na EABL iko listed Kenya na ikaja kuwa cross listed hapa. Na sasa ukiangalia capitalization zao zinakuzana, TBL na EABL ni kama size ambazo kampuni za kukuzana, lakini zamani EABL alikuwa na umiliki mkubwa tu ndani ya TBL. Kwa kutoka hapo TBL amekuwa one of those counters ambazo zimekuwa majority movers for some time. Ile impact ya 2015 pale sheria zilivyobadilishwa za DSE wa kuruhusu foreign investors kuwekeza mpaka 100% ya kampuni, kati ya kampuni ambazo zilishambuliwa sana na wawekezaji, I think wawekezaji kutoka nje, I think kwa sababu ni biashara ambao wanaielewa kuliko biashara nyingine. Biashara ya pombe iko biashara dunia nzima, na ukiangalia kaunta mbili ambazo zilikuwa kuliko kaunta zote ni TBL na TCC, kwa biashara ya alcohol na biashara ya tobacco. I think ni biashara ambazo wanazielewa dunia nzima, zinajulikana, ndio maana zikaja kaunta mbili ambazo zikashambuliwa na hata bei ambazo zilipanda kuliko bei nyingine zote. TBL ilifika at some point ilifika 18,000, TCC at some point ilifika 20,000, na kama tunakumbuka hapa katikati TBL ilirudi ikaganda kwenye 14,000, TCC nayo ikaganda kwenye 15,000, eventually TBL ikashuka mpaka 10,900, TCC ikabaki kwenye 15,000, 16,000, na sasa hivi tumeona TBL imeshuka, tutaona hapo mbele imeshuka mpaka 7,790 imefunga leo baada ya sheria hizi kubadilishwa hapo Juni, mwanzoni mwa Juni mwaka huu. Kwa hiyo ni kaunta ambayo ina historia at some point tunavyoiona CRDB sasa hivi ambavyo ni top mover at all times, ni top mover sokoni. Ukiangalia capital nani turnover ya tangu mwanzo wa mwaka huu, CRDB na approximately 40 to 50% ya turnover yote ni CRDB. At some point TBL was that guy. TBL was that counter ambayo watu walikuwa wanainunua sana sana, lakini eventually bei ilipokuja ikaganda kule juu ikapigwa na trading rules hizi price determination mechanism, bei ikabaki kule juu ika lose interest, retail investors waka lose interest na counter kwa sababu bei ilikuwa juu sana, na hata foreign investors wakawa wanapitisha block transactions peke yake, and then CRDB came up and took over, ikawa ndio top mover sokoni, na ukiangalia sasa hivi banking sector na financial sector imekuwa the best performing sector kwenye soko letu la hisa. Lakini at some point TBL na sasa hivi tunaona liquidity imeanza kurudi. Lakini TBL ni nani? TBL ni kampuni iliundwa kabla ya ukoloni huko na ikaja ikachukuliwa kipindi tulipopata uhuru, ikachukuliwa ikawa ni kampuni ya taifa na ikawa nationalized kipindi cha ujamaa. Baadaye ndio serikali kumiliki kwenye hiyo privatization, ikaja ikamuuzia SABMiller kama nilivyogusia, ikaja ikamuuzia SABMiller, ikaja ikamuuzia SABMiller
Presentation.
Uzia SABMiller ambayo kama tunavyoona hapo ilianza mwaka 1933. Kuna picha moja maarufu sana ya Mwalimu Nyerere anamimina safari, kakaa sebuleni kwake anamimina safari kutoka kwenye chupa hivi anamimina kwenye glass, na ile chupa unaona ile picha unaona ni ya zamani sana, maana inaonyesha historia ya TBL ilivyo ndefu.
Hii slide inaonyesha the oldest companies in Africa na TBL is one of those, one of the oldest companies in Africa tangu 1933. Kwa hiyo imekuwa chini ya wakoloni, imeishi mpaka tulipokuja kupata uhuru, ni kampuni ambazo zikabaki na zikawa chini ya serikali mpaka ilipokuja hapo mbele ambapo ilipokuja ikawa nationalized baadaye kwenye privatization, kwenye kutimiza zile structural adjustment policies ambapo ilibidi serikali privatize some companies. TBL ikawa one of those companies ambayo ikawa privatized, akauziwa Samira, na kutoka hapo ndio umma ukaingia na the rest is history. So tunaangalia TBL leo, shughuli yake na biashara yake kama kaunta ambayo mtu anaweza akawekeza kwenye soko letu la hisa. So total number of shares ambazo ziko listed za TBL ni share milioni 295. Tunaona chini kabisa hapo total ordinary shares in issue ni share milioni 295, lakini tukiangalia tunaona non residents ambao sio wa Tanzania, sio wa Tanzania au Watanzania wanaishi nje ya Tanzania, non residents ambao hawako hapa Tanzania wanamiliki asilimia 82.6 ya TBL, wakati residents wa Tanzania wanamiliki asilimia 17.4, na residents ambao ni general public. Sasa ukiachana na hizi institutions, ukiangalia kuanzia juu pale ni pension fund, ni PSSF, NHIF, Unit Trust ya au ni UTT, scheme zote. Kwa hiyo UTT tukiunganisha scheme zake zote, hiyo ni Umoja, scheme zote ambazo zinanunua shares na ambao investment policy inaruhusu kununua shares ambao ni Umoja, Wekeza, Jikimu na Watoto, zote tukijumlisha ndio ana asilimia 1.6 ya TBL. Then anakuja NSSF ana 0.4% ambao ni 1.2 million shares, alafu ndio inakuja general public ambao kwa hiyo hizi share tunaziona zinapita sokoni sasa hivi it's just 7.1%, 20 million shares, 20.9 million shares za TBL ndio tunaona zinakuja liquidity, ukiachana zile ambazo foreign investors walikuwa wanauzana kwenye block transaction, hizi zinapita kwa retail investors it's just 7.1%. Kwa tunaona hata free float yake sio kubwa hivyo, lakini bado kwa sababu ya bei umeona imekuwa active na tunaanza kuona sasa hivi activities zinarudi. Kwa hiyo tukiangalia residents ni 17.4, lakini non residents ni 82.6. Kwa hiyo bado sehemu kubwa ya hii kampuni inamilikiwa na foreign investors.
Yeah, Imani, nilivyokuwa naangalia hii other residents general public, yani asilimia 7.1 ambao ni locals, I was just wondering demography yake, kwa sababu kumbuka TBL inakuja sokoni 98, a lot of off takers ndio walikuwa vijana wa kipindi hicho ambao as we speak saizi ni wazee, so it will be also tungekuja huko mbele tukapata taarifa tukaona demography ya wawekezaji wa TBL wa Tanzania ambao ndio asilimia 7.1, it will be interesting kuona vijana wana make up what percentage. I know vijana ni wateja wakubwa, but swali la kujiuliza, kijana unayetusikiliza, are you a shareholder ama mzee ndio shareholder? Umeona, that is going to be a very interesting question, ama ni kitu ambacho tunaweza tukaendelea kukimeditate. Karibu Tiko.
Na kwa kuongezea tu hapo Ami, unapotafuta hiyo demography au wazee wa TBL inabidi wakaribishe siku moja waongelee TBL kwa namna moja au nyingine, kwa sababu most of investors wa TBL walifika mahali kama mwaka huu tu mtu aliwekeza kipindi cha IPO back in the days kapata twice as much alivyowekeza mwaka huu. Na hao ndio ukiwaambia hisa, anakwambia hisa is a good thing, na atakwambia kabisa umuhimu wa kuwa na hisa katika portfolio yako ya investments. Shukrani sana, ni hilo tu.
Kuna stori nyingi sana za wamama waliokuwa na staff wanaamua kuweka milioni 100 ya kustaff kwenye hisa ya TBL and then anajikuta ni bilionea huku akiwa hajajiandaa huu bilionea atafanya nao nini. Watoto wamekuja kufaidi. Anyways, that is life. Imani, endelea.
Asante. Na kuongezea hapo hapo kwenye story nyingi, kuna mzee alikataa share, alirudisha portfolio akasema, "Jamani, naomba mnirudishie hela zangu kama zilivyokuwa, hii hela mlionipa ni nyingi sana." Mzee yule alistaafu, akawekeza, akanunua share milioni 1 kwenye IPO, share milioni alipoweka milioni 55, share ilikuwa ya IPO ilikuwa 550, akachukua share milioni 1 kwenye IPO 1998, akazisahau, akaja kukutana nazo 2015 16 pale anakuta na bilioni 1 point kitu. Alichukua statement akarudi kesho yake akasema, "Naomba mnipigie hesabu vizuri, hiki mlichonipa sio cha kwangu, naomba mkirekebishe." Kwa hiyo kweli kuna stories nyingi sana, maana between 2013, 2012, 2013 mpaka 2015 hii share ili went up maybe six times kutoka around 2,000, 3,000 mpaka 18,000. Kwa hiyo kuna watu walitengeneza hela ya ajabu. Kwa kweli kama tunachokiona mwaka huu watu kuna counter zime double, zime triple, zime quadruple. Haya mambo pia yalitokea 2015 na shares zilipanda sana bei. Kwa hiyo kweli Hizi stori za TBL na TCC na huko nyuma soko ilivyo move ziko nyingi, na hawa watu kweli tukipata siku moja tukawapata wazee watatu wanne wakaja wakatupa hiyo experience na huko nyuma TBL ilivyoanza, makao ni walianza na soko na wakawekeza na sasa hivi wamepata faida kiasi gani, na hata hapa impact baada ya TBL kuganda ikawa remove na watu wakawa wamekuwa held hawawezi kutoa share zao, hata hapo pia kupata hiyo experience, kwa sababu ni vitu vinavyotokea sokoni, I think itakuwa kitu muhimu. Mtaalamu wa webinar, labda hiyo tutakuja kuifanyia kazi kwa baadaye tukishamaliza ku unlock sasa hizi industry leaders.
Kwenye chat kuna kijana anaitwa Evans amesema, "Kijana niko mwekezaji wa TBL." Evans, hongera sana.
Hongera sana bwana, hongera sana. Leo ukapoe kidogo, umwagilie moyo, maanake unakuwa unakunywa hela zako. Sawa. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba tumeshaelezea sasa huko nyuma ilipotoka na shareholding yake, watu wagani wanaimiliki na vitu kama hivyo. So tuangalie sasa yenyewe TBL ana operate kwenye industry gani? TBL anauza alcohol, anauza pombe, anatengeneza, anazalisha, anauza pombe, ana distribute pombe. Lakini industry ya pombe Tanzania ikoje? Na yeye anapouza anauza nini? Kwa hiyo tukiangalia market share, TBL ana majority market share approximately 71%. Lakini ana competitors kama tulivyogusia hapo mwanzo, Serengeti Breweries is one of those competitors ambaye ana asilimia 28, lakini asilimia the rest ambayo ni kama less than 5% ni hizi imported beers kama Heineken na Windhoek ambazo ni tofauti from Serengeti na TBL. So Serengeti ni kama Serengeti Light, Serengeti Lager, Guinness, Pilsner, hizo ni zile brand ambazo za Serengeti Breweries ambayo inamilikiwa na East African Breweries ambayo inamilikiwa na Diageo. Sasa TBL ni kama Kilimanjaro, these flagship beers ndio kama Kilimanjaro, Safari, Castle Lite sasa hivi tunaona inatembea sana, na hii TBL kama nilivyosema inamilikiwa na InBev na zamani ilikuwa inamilikiwa na SABMiller. Heineken zinakuwa imported na Windhoek zinakuwa imported, lakini pia kwenye industry sasa consumers wakoje, wana consume nini kwenye hizi pombe, kwenye hii market share tunayosema hapa na hizi bia tulizozitaja, consumers wana prefer vitu gani? Kwa ukiangalia mainstream lagers hizi Kilimanjaro na Serengeti, kwa mfano, unajua ukienda sehemu ambazo kuna watalii wakija, watalii hawatakunywa light, watalii watakunywa bia zile lager zile mainstream lagers kama inavyosema hapa Kilimanjaro, Serengeti, Safari, Castle Lager, hizo ndio watalii wanakunywa. Kwa hiyo na sehemu kubwa ya watu wa Tanzania consumers, about 80% they consume these mainstream lagers and then about 10% wana consume value and affordable. Na kati ya industries ambazo zinakaribiana kati ya TB, kati ya alcohol na tobacco, price elasticity ni kitu kikubwa, yani wa consumers, watumiaji kuhama product kwa sababu ya bei ni kitu chepesi, ni kitu kirahisi sana. Na hata kwenye pombe tunaona jinsi ambavyo ukiangalia story ya Serengeti jinsi ilivyo take market, ilivyochukua market na ika increase market share, swala la bei ilikuwa ni sababu kubwa, ni factor kubwa sana ambayo watu waliconsider wakachukua Serengeti Lite ukiangalia na vingine na hiyo premium brand ilikuwa kama ile chupa, the psychology ya kwamba chupa za kijani kwa sababu ilikuwa inafananisha na Heineken ambapo Heineken zamani ilikuwa na hiyo privilege kama premium beer, lakini swala la bei ilikuwa ni swala kubwa sana. Kwa hiyo hii swala la value na hata ukicheki strategy za TBL, affordable products ni kitu kikubwa kinamata, na hata bia wanajitahidi zisiwe bei kubwa, ndio maana margins kwenye bia ni ndogo, tutaziona huko mbele. For the likes of Eagle ambazo zinatumiwa sana huko the northern part, north eastern part of Tanzania, Eagle na Senator Balimi zinachukua about 10%, and then the light and premium sasa it's about 8% ambazo tunaziona sana mjini zinatembea. Ukiangalia vita ya Castle Lite na Serengeti Lite ni kubwa hapa mjini kuliko vita ya pombe nyingine yoyote I say at the moment. Zile Castle Lite na Serengeti Lite zinatoka sana, lakini that's about 8, only 8% ya consumables kwenye upande wa alcohol hapa Tanzania, upande wa beer specific hapa Tanzania. And then ndo kuna zingine sasa kama hizi craft. Kwa mfano najua Masaki kuna sehemu naomba nisitaje, lakini ukiingia wana craft beer hapo hapo, wanakutengenezea bia, wanaibrew hapo kwa kama kakiwanda kako hapo hapo, unaingia tena unaona inapokuwa brewed, unachagua tu bia ambayo unataka iwe brewed, wanaibrew. Kwa hivyo ndio vinakuja hapa about 2% kwa hizi craft beers na hizo brew ambazo zinakuwa brewed hapo hapo. So tunaona bado kwenye mainstream ndio bado kuna majority ya consumption ya hizi beer and then the rest 20% imecover hawa huku ambako tunaona Castle Lite zinatoka sana, zote ziko covered kwenye hii 20%.
Tuangalie pia kwa Tanzania sasa, industry ambayo TBL ana operate, consumption ya pombe, ya beer specifically, relative to other neighboring markets. Ukiangalia per capita consumption, hii per capita consumption maana yake kama tunakumbuka kwenye dira ya taifa tulisema per capita income itakuwa dola 7,000 by 2050. Kwa per capita maana yake ni kwa kila mwananchi mmoja na kwa mwaka mzima kiasi gani. Kwa hiyo tuliposema per capita income itakuwa dola 7,000, maana yake GDP ukigawa kwa population by 2050 itakuwa dola 7,000. Maana kwa kila Mtanzania uzalishaji umekuwa dola 7,000 kwa mwaka. Sasa per capita beer consumption maana yake kila mtu, ukichukua population ya Tanzania tukagawa kwa lita zote za bia zinatumiwa Tanzania, kila mtu anapata bia, anapata lita ngapi? Kwa Tanzania ni lita 8, lakini tukiangalia Kenya ni lita 12, tukiangalia South Africa ni lita 60, and this is an average lita 60. Now you can imagine lita 60 na population ya South Africa nadhani ni kubwa kuliko ya Tanzania. Manake consumption ya pombe South Africa ni kubwa sana. Namibia ni zaidi ya lita 60 na global average ni 25 liters per person per year.
Just to paint more color hapo Imani, unapoongelea lita 60, kwa zile ndoo za lita 20 tatu, kila South Africa kwa wastani kwa mwaka anakunywa ndoo za lita 20 tatu za bia. Is this healthy or unhealthy? We are just financial analysts. Hayo hayatuhusu. Endelea Imani.
Lakini Ami, wewe unakunywa ndoo ngapi za maji kwa mwaka? I think kwa ndoo tatu inaweza ikawa sio mbaya sana.
Yeah, kuna kweli hapa tukimpata Dr. Janabi angeweza kutatulia hii kitendawili vizuri sana.
Wasikilizaji wetu, naamini mshagundua upande upi ni upi. Endelea Imani.
Sawa sawa, asante. Kwa hiyo tumepata picha lita 60 kwa mwaka zikoje. Sasa ukiangalia consumption ya Namibia, now tuachane na kwamba ni ndoo ngapi, tuachane na vitu vyote, lakini consider kampuni ya inayouza pombe ambayo iko Namibia. Imagine the sales, imagine zinaendaje kama consumption kwa population ni lita zaidi ya 60 kwa kila mtu mmoja. So you can imagine. Sasa look at Tanzania bado iko chini, japokuwa tunaonekana ukiangalia hapa weekend Ijumaa na nini, watu wanaonekana wako maeneo wanakunywa na vitu kama hivyo, lakini bado ukiangalia per capita consumption compared to other neighboring countries bado Tanzania iko chini, na population inavyozidi kuongezeka, possibly this is an opportunity, depends with how you look at it. It's an opportunity kwa kampuni ambazo zinauza pombe Tanzania, possibly kitu kipato kinavyozidi kukua kwanza, na population inavyozidi kukua na uchumi unavyozidi kuongezeka, maanake per capita consumption inaweza ikaongezeka na ikatengeneza opportunity kubwa zaidi kwa haya makampuni. Lakini pia kingine cha kuconsider hapa, hizi consumption ni kwa formal, kwa sababu hizi ni recorded. Kwa hiyo ni formal. Zile ambazo bia za kienyeji ambazo zinatengenezwa vilabuni na zinanywewa vilabuni, kupata record ya watu wa namna hiyo na kuiweka kwenye formal records ni kazi. Kwa hiyo hii ni formal. Kwa hata kipato kikiongezeka kwa watu wanaokunywa sasa hivi illicit alcohol na wenyewe wakawa included kwenye formal sector, maana yake inaongeza opportunity kwa hizi kampuni. Na formalization ya informal sector ni kitu kilichoongelewa sana kwenye dira ya taifa ya 2050. Kwa maana yake kikitokea hicho kinatengeneza opportunity sio kwa TBL peke yake, lakini kwa kampuni nyingi kwenye uchumi. Maana yake sasa tunaona hii lita 8 itaongezeka, na ukiangalia hizi kampuni zote, nchi zote ambazo tumecompare, informal sector ni ndogo compared to formal sector ukilinganisha na Tanzania. Tanzania informal sector bado ni kubwa zaidi, lakini tukiangalia pia global average ni lita 25 per capita consumption. Kwa maana yake bado tuko on the lower side, it's quite possible kwa mbele ikaongezeka ikatengeneza opportunity kubwa zaidi kwa TBL. Ukiangalia growth and drivers and risk, growth drivers and risks. Kwa Tanzania tunajua the population is young. I think the median age is around 18 to 20 years. About 44% I think or 45% of Tanzanians are less than 18 years old, kama nakumbuka vizuri hizi statistics. Kwa maana yake ni vijana ambao wanaingia kazini sasa hivi, na vijana hatusemi wote wataconsume alcohol, lakini tunajua wapo ambao wataconsume alcohol, na hata consumers wako wengi ni vijana. Ukiangalia huku upande wa kulia, age core consumers ni between 21 years to 35 years, muda ambao vijana akili za moto ndio highest consumers wako hapo. Huko juu watu wanaanza kunywa kwa wastani, wanakulia, lakini hapo katikati unajua wanakuwa vijana wanakuwa wanachangamka sana, wanatumia sana. Kwa hiyo kwamba it's a young population, it's an opportunity kwa TBL. Lakini pia rising disposable income, kama nilivyosema, uchumi unaendelea kuongezeka. Mpango wa dira ya taifa ni by 2050 tufike per capita income ya dola 7,000, kila Mtanzania amezalisha 7,000, kila Mtanzania kipato chake kitakuwa kimeongezeka. Ila pia urbanization, Unaona mfano mzuri, Dar es Salaam imekuwa urban center kwa muda mrefu, lakini serikali ikahamia Dodoma. Sasa watu ambao kama mtu umeenda Dodoma hapa karibuni na kama ulienda Dodoma miaka 5 kabla, then you can tell the difference. Kwa hiyo Dodoma is being urbanized. Sasa sehemu nyingi zinaendelea. Kama umeenda Mwanza unaona tofauti, kama umeenda na lile daraja linapoishia sasa hivi linafungua upande wa pili, safari ambayo ilikuwa ya masaa matatu manne sasa hivi ni safari ya lisaa moja, maanake inarahisisha biashara, kwa kunafunguka vizuri zaidi. Lakini pia kama umeenda Kahama, ni sehemu ambayo iko nje ya mji, lakini kumeendelea kwenye kwa urbanization inaendelea sehemu tofauti tofauti. Inavyozidi kukua hivyo, na hata watu sasa kuconsume formal drinks, formal products inaongezeka, kwa sababu sasa lifestyle inaongezeka, inakuwa nzuri zaidi, living standards zina improve, kwa maana watu wanaanza kuconsume vitu formal. Lakini pia product innovation tumeona mwaka huu peke yake, mwaka jana, nadhani mwaka jana wali introduce Flying Fish, waka introduce na Kilimanjaro Light, na hii ni baada ya restructuring iliyotokea kwa muda, tutaidiscuss hapo mbele, and then waka introduce pia vinywaji vipya. Kwa hiyo wanavyozidi kuinnovate, manake zitakuja products mpya ambazo zita capture attention ya watu. Uliona ilipokuja Castle Lite ili capture, imekuja Castle Can na ile na ya kwamba ukipigwa baridi inabadilika inakuwa ya blue, something like that. Vitu kama hivyo vina capture attention za wanywaji, inafanya watu wanavutiwa na kinywaji fulani. Kwa hiyo sehemu ya innovation ipo bado, ambayo nayo ni opportunity kwa TBL kama market leader. Risks, tunajua kuna high excise taxes, tunakumbuka 2022 tax excise duty kwenye alcohol iliongezeka kwa asilimia 20, alcohol and tobacco, na ilikuwa kwamba iliongezeka muda mrefu, wakaongeza kwa asilimia 20 na wakasema itakuwa inaongezeka kwa asilimia 20 kila baada ya miaka 3. Na tukiangalia 2010, 2022 kuja 23, 2023 faida ilishuka japokuwa mapato yaliongezeka. Mapato yaliongezeka kwa asilimia I think around 15, lakini faida ilipungua. Ilipungua kwa sababu ya hiyo excise duty ilipiga. Informal brew competition nimegusia hapa, watu ambao wako kwenye vilabu, wako vijijini. Tunajua informal sector Tanzania ni kubwa, kwa hiyo zinavyozalishwa, najua tumesikia kesi nyingi sana za gongo imeua watu au chang'aa imeua watu. Watu wanazalisha tu pombe wenyewe bila viwango, ikizalishwa inakuwa na madhara, lakini sasa kuna watu wengi kwa sababu hawawezi ku afford the formal alcohol consumption, wanaenda kuconsume hizi illicit alcohol. Zinakuwa na madhara, lakini zinaleta competition au wangeweza kuwa wateja. Tunakumbuka viroba, watu walikuwa na consume viroba kwa sababu hawawezi kununua chupa, na viroba vilivyofutwa, kuna watu wengi sana wakahamia kwenye hizi illicit na zikatoka brand nyingine nyingi ambazo zilikuwa zinatengeneza labda viroba kama vya hizi chupa kama za plastiki, lakini ikatengeneza opportunity, ikatengeneza kama vacuum ya watu wengine kuingia. Tunakumbuka na Kvanz nayo ikakua kwa kasi hapo hapo, lakini hii soko sehemu kubwa, hili soko ilikuwa ni soko la konyagi, konyagi ya viroba vile, viroba vidogo vile, viroba vipana. Pia inflation na affordability, inflation inavyozidi kuongezeka, nilisema kati ya sekta ambazo price elasticity iko juu, watu wanaweza waka switch between products kwa sababu ya bei ya alcohol. Bei ikishaongezeka kidogo, watu wanahamia kwenye kinywaji kingine, tafuta the next cheapest thing. Kwa hiyo inflation na affordability nayo ni kitu kikubwa. Unequal tax regime inaumiza brewers wa chini, kwa hiyo maanake hizi ni economies of scale. Kwa wao wakubwa wanakuwa wanaendelea kupata kama benefit, lakini hii haimuumizi TBL per se. Sasa profile ya consumers kama tulivyogusia pale mwanzo, nimeshagusia kuhusu umri between 21 na 35 years, these are the highest consumers, lakini gender is predominantly male. Wanaume ndio wengi zaidi wanaotumia vinywaji, maana yake 62% of, you can see the statistics, 62% of women wana abstain hawanywi, lakini only 32% of men wana abstain hawanywi. Maana the rest, ukiangalia wanaume wako busy sana. Hata nikiangalia kwenye comment section wengi wanaifurahia, naona ni vijana wa kiume ndio wanaifurahia. Kwa hiyo yake inaelezea tayari, inaelezea wanaopenda zaidi ni watu wa aina gani. Sehemu ambazo zinanywewa jiografia nimegusia hapa, sehemu ambazo ni urban areas, Dar, Arusha, Mwanza. Ironically haya maeneo yote TBL ameweka viwanda, ukiweka na Mbeya pia TBL ameweka viwanda. I think na Mbeya nayo sasa hivi ni jiji, it's already a city. Kwa hiyo kwenye city zote TBL ameweka viwanda, I think kupunguza gharama ya distribution. Kwa hiyo haya maeneo kuna consumption kubwa zaidi compared to rural areas ambao unakuta wana consume informal au illicit alcohol. Huko rural najua kama W ilikuwa inaenda kwa ajili ya huko rural, lakini margin zake zikawa hit, wakaiuza mwaka jana. I think tutaona huko mbele, lakini wakaiuza mwaka jana, ilikuwa catered for the lower end huko kwenye kwa informal consumers ndio ambako W alikuwa na target. Kwa kwenye rural areas wanapeleka hizi traditional brews, lakini pia kuna illicit consumption kubwa na income middle class urban spenders ndio watumizi wakubwa wanakunywa bia, lakini tunaona sasa hivi pia watu wanakunywa hizi liquor, hard liquor, nayo nadhani kwa sababu hard liquor za liquor ya pombe kali ya TBL tunajua ni Konyagi, Value sana sana, hizo ndio pombe kali, lakini sasa kuna hizi imported ambazo zimeleta competition sasa hivi, unajua ni competition mpya ambao kuna watu ambao walikuwa wanakunywa bia zamani au walikuwa wanakunywa Konyagi, sasa hivi wanakunywa hizo high end ambazo ni imported, ambayo inapunguza market share ya TBL. Emerging segment ndio vijana wanaokua hapo tumegusia, wanazidi kuongezeka, inazidi kuleta consumers. Sasa outlook going forward, hii ni outlook ya industry nzima tukiangalia, we expect volume iendelee kukua steadily around hii ni around percentage GDP, tena real GDP CAGR ya 5 to 7%, lakini structure ya competition maanake tuwategemee, sidhani kama kutatokea player mwingine mkubwa ambaye aibuke awa challenge Serengeti Breweries na TBL. Kwa we expect hawa wawili kuendelea kuwa dominant. Tumeona shift ya market share wakati TBL amenunuliwa na AB InBev wakaanza kufocus na restructuring ya kampuni na Serengeti wakawa wameintroduce Serengeti Lite sokoni. Wakati TBL amepunguza marketing, Serengeti Lite ndio ika capture sana attention ya soko na ika shift market share, capture market share kubwa by that time. Kabla ya hapo TBL najua market share ilikuwa about 85%, lakini tumeona sasa hivi iko about 71%. Lakini pia shift from informal to formal, tumesema hapa kwamba urbanization inapozidi kuongezeka na kipato kinapozidi kukua, we see people shift from informal to formal. Hii pia inaendana na elimu. Elimu inapozidi kuongezeka kwa wale wanafunzi wanapozidi kuenroll, tunajua kama sasa hivi enrollment ya primary school imefika 100% according to data from the government, imefika 100%. Hii iko kwenye dira ya taifa tuliyopitia some time back. Kwa kama imefika 100%, kwa hiyo watu wanapata at least the basic education. Au watu wanapozidi kukua, hiyo formalization inaingia na wanaanza kuconsume things formal. Kwa enrollment na ya sekondari na ya chuo inapozidi kuongezeka, you get a more formal sector ambao wengi tunadhani watashift from illicit and informal drinks to formal drinks ambao ndio zinazalishwa na makampuni makubwa, TBL akiwa ndio market leader. Per capita consumption na yenyewe inaweza ikaongezeka, we think it might double in the next decade kutokana na hizi sababu zote za hapo nyuma tulizoziongea kwamba kuna urbanization na increased income, lakini pia formalization ya hii informal sector iliyopo na hizi illicit drinks zilizopo inaweza ikafanya per capita consumption ikakua. Karibu Ali, naona una comment.
So kwa investor anaweza akawa anajiuliza, what does the beer industry mean? Kule Marekani kuna ile inaitwa McDonald Index, eh? It shows purchasing power. Inawaga inatumika kama indicator ya kupimia uchumi na purchasing power ya wananchi wa Marekani, lakini beer industry is a very important industry kuiangalia kama hapo unavyoona hiyo outlook. Sekta ya kinywaji cha bia huwaga inaelezea vitu kadha wa kadha kwenye uchumi. Moja ni purchasing power. Bia inapokuwa inakuwa consumed more or less at a deeper density, maana yake kwamba uchumi una thrive, maana yake wananchi wana purchasing power. Lakini pia huwaga inaonyesha lifestyle changes na vile vile inaonyeshaga strength of the middle income. Kwa hiyo tunavyoona hapa, it is not by chance kwamba South Africa consumption per liter ni more than 60% while Tanzania ni 8 liters per capita. Sasa kuna vitu vingine ambavyo sekta ya bia ina indicate, na ndio maana wakija wale foreign investors huwa wanaiangalia sekta ya bia kwa ukaribu zaidi. Kingine huwa inaonyesha tax regime, kwa sababu beer is among the heavily taxed sectors. Kwa hiyo sekta ikifanya vizuri, more or less vile vile huwa ina translate kwa mapato mazuri zaidi kwa serikali from what? Excise duty. Lakini hapo Imani amekuwa akizungumzia kuhusu illicit alcohol and licit alcohol. Vile vile ukiona watu wana move towards these formal beers, it also says something about the size of the formal economy, kwa sababu informal ukitoa kilimo, nadhani pombe, watengenezaji wa pombe inapenda kuitwa pombe haramu, lakini it's a controversial name. Vile vile ni one of the largest employers, pombe za kienyeji. Sasa ukiona watu wana move towards these formal alcohols, it means also kwamba kule kwenye sekta ya informal Huwa inaanza kupungua zaidi. Kwa hiyo unavyoangalia, unavyoiona bia, usione kama kinywaji vile vile, naomba uiangalie kama indicator ya the state of the economy, uchumi wako ukoje. Ukiondoa yale manamba makubwa yanayotoka kwenye ripoti za BOT, bia is another indicator to look at where we are sisi kama nchi na uchumi wetu. Ni hayo tu. Kwako Imani Tiko. Najua leo Ibrahim hawezi kucomment, yeye ni mtu wa halal. Tiko, Imani, karibuni nyote ni wachumi, mwingine ni mhasibu. Unavyoona soko letu saizi linasemaje, ina indicate nini kabla tujaenda kwenye numbers?
Uzuri ni kwamba Ami, labda mimi ningemruhusu tu Imani endelee na numbers kwa sababu zile numbers zikitoka ndio tutaona kweli uchumi unaendaje. Especially the quarter two numbers zilivyo improve drastically. I believe zitasay a lot uchumi unaendaje. Imani, karibu.
Asante sana Mtiko. Hapo mimi nataka kugusia tu, tukiangalia shares, tukiangalia uwekezaji kwenye bonds, tukiangalia real estate, maana inaonyesha watu hela inakuja kiasi gani. Na sasa kama maelezo uliyosema ni perfect kabisa, tuyahamishie kwenye numbers tuone huo uchumi ina reflect au la. Kwa hiyo tumeongelea industry, tumeongelea historia, tumeongelea sasa tuangalie performance. The reason that we are here, we focus on the business, we unlock the business. Tunajaribu kufungua mtu asinunue share lakini anunue biashara, the underlying business of this company. Tunajua tu ni kampuni ambayo inauza pombe lakini biashara yake, numbers, what do they say? So looking at the revenue stream hapa, mapato tunaona yanakuwa okay. Hii imekaa tangu 2018 mpaka 2024. Ni top revenue hapa ni revenue ni beer na wines and spirits imetengwa ili kwa sababu kama nilivyosema TBL wanauza bia, sehemu kubwa ni bia na zile umeona pale kwenye namba 80% ni zile traditional beers, lakini pia inauza hizi nyingine kama Sprite, Flying Fish na vitu kama hivyo, na pia wanauza wines and spirits kama Dompo, ile Dompo Dodoma, wine ya Dodoma ni TBL, lakini pia Konyagi, Valu zote ni TBL. Na kwenye picha chini hapa naona Dodoma, wine Dodoma, one of the best wines za Tanzania ambazo zimezalishwa Tanzania, na pia Konyagi na Valu zote nani za TBL. Sasa tukiangalia mapato, sehemu kubwa ya mapato tunaona yanatoka kwenye bia. Ukiangalia hata haya mapato yanatoka kwenye bia tangu 2018 yameenda yanashuka mpaka 2020, alafu kuanzia 2020 yameanza kupanda. Sasa we can say 2020, 2021 hapa COVID kuna ofisi zilifunga na vitu kama hivyo, watu wakawa na consume kwa sababu ofisi zilifunga, lakini uchumi haukupigwa lockdown, watu wakaendelea kupata income zao, ila wakaendelea kuconsume, na tukiangalia mapato yakaendelea kupanda. Lakini ukiangalia tangu 2021 mapato yalikuwa yanaendelea kupanda going forward ya bia na ya wines and spirits vile vile yamekuwa yanaendelea kupanda, lakini sehemu kubwa ya mapato yanatoka kwenye bia, alafu wines and spirits inakuja huko chini. Lakini pia TBL ana export, hauzi ndani peke yake, japokuwa export ni sehemu ndogo sana ya mapato yake, lakini ana export between 1% to 2%. Unaona mwaka 2024 hiyo ambapo consumption ya ndani inazidi kukua, and this reflects the consumption ya wakati mapato yanaendelea kukua, consumption inazidi kuwa ndani inwards, kwa sababu kipato cha wananchi kinaendelea kuongezeka. Tumeona jinsi the business environment has improved, lakini exports zimeendelea kwenda kwa hiyo by 2024 ni 0.7% ya mapato yote yalikuwa yanatokana na exports, lakini ukiangalia kwa mfano 2020 2.3%, na hii 2020 na 2021 can reflect the fact that 2020 na 2021 kulikuwa na lockdowns nchi za jirani, kwa maana yake kulikuwa na export kwenda nje sana, nchi ambazo zilikuwa zimefungwa, hata uzalishaji ulikuwa umepunguzwa compared to hapa ndani. Kwa hiyo going forward tunategemea ndani, kama tulivyosema, ndani soko linaendelea kuimprove, tunaendelea kupata kipato, haya mapato yanaendelea kuongezeka. Sasa ukiangalia slide almost ile ni mwendelezo wa pale pale, lakini sasa kuangalia margins between beers and spirits. Umeona ina segment mbili za mapato, lakini between beer and wines and spirits, wapi kuko more profitable, wapi kukoje, kunaendaje? So hii ni common size analysis kwa mtu yoyote ambaye anafanya analysis, lakini papa kama ufanya analysis nothing will matter. Hapa tumechukua kila segment unagawa kwa mapato. So for instance revenue, hiyo ndio segment yenyewe. Kwa tukichukua revenue kwa revenue inakuwa 100%. Then tumeangalia operating profit, tunagawa kwa revenue is 16% upande wa bia, lakini is 27.2 upande wa wines and spirits. Maana yake between cost of sales ambayo ni direct cost ya kuzalisha wines and spirits na kuzalisha bia, Na operations zinazohitajika kwenye kuzalisha wines and spirits na kuzalisha bia, faida inayobaki kubwa zaidi upande wa wines and spirits kuliko bia, japokuwa mapato kwenye mauzo ya wines and spirits yako chini, lakini profitability yake ni kubwa zaidi compared to hizi beer, compared to hizi traditional beers. Na traditional beers kwa sababu kuna competition kubwa, bei kama nilivyosema kwamba bei watu kuswitch, price elasticity iko juu, kwa watu kuswitch ni kitu cha haraka sana, ni watu kuswitch between Castle Lite na Serengeti Lite au Kilimanjaro na Serengeti or something like that, ni kitu ambacho kina watu wana switch haraka sana kama bei ikiwa ikimove drastically. Lakini tukiangalia profit before tax pia bado ya bia iko chini compared to wines and spirits. Ukiangalia profit bado ya bia iko chini compared to wines and spirits, which just shows clearly kwamba wines and spirits in terms of profitability they are more profitable, so the company earns or retains more kwenye wines and spirits compared to beer segment ya beer. Na hii inaonyesha kiasi gani TBL alikuwa affected wakati viroba vimepigwa marufuku, kwa sababu viroba vilikuwa vinatoka sana, vinatembea sana kuliko chupa. Mapato yalikuwa makubwa kwenye viroba kuliko mapato ya chupa za konyagi. Kwa hiyo inaonyesha tena ni konyagi na value. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani TBL alikuwa affected vile viroba vilivyopigwa marufuku, kwa sababu vile viroba vilikuwa profitable, hata kama mapato yake yalikuwa hayalingani na ya bia, lakini they retain more kwenye upande wa spirits compared to kwenye upande wa bia, compared to upande wa bia. So that it shows impact ilikuwa significant. For beer ina drive volume, lakini wines and spirits inaleta profitability zaidi. So that is the uptake from this slide. Sasa tumeona mapato, lakini tukiangalia net income, net income imekuwa somewhat inabadilika, na there is a good story hapa. Tunaona 2018 na 2019 imepanda, lakini tukirudi slide ya juu, between 2018 na 2019 mapato yameshuka. So mapato yameshuka, faida imepanda. So maybe shareholders, tunasema shareholders wakubwa wa TBL kama tunakumbuka kwenye slide ya juu kule ni AB InBev. AB InBev alinunua, AB InBev ni kampuni ya Ubelgiji kama nakumbuka vizuri, Ubelgiji au Ujerumani. Alinunua SABMiller ambayo ni kampuni ya South Africa in 2016 na aka-acquire, ilikuwa kama merger, lakini AB InBev survived kama merger, lakini kama acquisition, aka-acquire operations zote za SABMiller in Africa including TBL. Na AB InBev is known in the world kwa kukata costs, kwa efficient operations, for they are known to cut costs. Wakichukua kampuni wana prune gharama, wana centralize operations. Kwa walipochukua Afrika nzima wakaanza kucentralize operations Afrika nzima na kuanza, kwa sababu ukicentralize operations unapunguza gharama. So for instance, procurement yote wakaipeleka Mauritius, either Mauritius au Madagascar, lakini I think Mauritius. Operations za unit zote za Afrika ambazo ana operate AB InBev, procurement inafanyika Mauritius, na hicho kitu kikapunguza gharama sana. Walipunguza gharama, kuna ripoti ilitoka walisema wamepunguza gharama ya stationery by $100,000 kwa kuweka tu control mechanisms za watu kuprint vitu na kutumia stationery, wakapunguza gharama kwa $100,000. So that shows kwamba AB InBev walikuwa very focused on cutting costs na kuongeza cutting costs na ili kuongeza profitability, and that is why in 20 kuanzia 2017 mpaka 2019 mapato yalikuwa yanashuka wakati faida inaongezeka. Ndio maana tunaona hapa net income imepanda mpaka 2018, lakini 2019 mapato yakashuka. Sasa ile restructuring ika catch up na faida, kwa faida nayo ikapungua. Sasa funny enough, during the same time ndio Serengeti alikuwa ameintroduce Serengeti Lite. Kwa wakati TBL ana focus kukata mapato, wakamata walisimamisha marketing, walisimamisha vitu vingi, operations kadhaa, walikuwa wa focus na market acquisition anymore, walikuwa na focus na kurestructure operations za kampuni kwanza and then focus na market acquisition itarudi baadaye. Kwa the same time Serengeti Lite akawa amekuwa introduced na tukaona Serengeti Lite amecapture market share kubwa sana, na Serengeti Lite ilikuwa kwa sababu watu walikuwa na kuna hivi psychology kwamba Heineken, kwa sababu Heineken ni premium beer na ile chupa ilivyokaa na Serengeti Lite ikaja na chupa imekaa vile vile na mabenefit mengine kama walikuwa wanasema ina afya, it has better health consideration compared to other beers na vitu kama hivyo. I think marketing, mimi sio mtaalamu wa afya, but hivyo vyote marketing, lakini kikubwa bei ya Serengeti Lite ilikuwa chini sana compared to other beer at that time inakuwa introduced.
Serengeti Lite ikacapture market share kubwa, kitu ambacho kilikuwa kili impact mauzo ya TBL during that time, particularly kwa sababu walikuwa wamepunguza gharama ya marketing, walikuwa wamefocus na kurestructure kampuni. Kwa hiyo 2020, in 2020 ukiconsider na COVID na vitu vingine, profitability ika catch up to mapato yalivyokuwa yanapungua, lakini tunaona recovery kuanzia 2021. I think in 2021 walideclare sasa wamemaliza restructuring, wanaanza kufocus na biashara upya, and going in 2022, 2022 ndio ikapita sheria ya wakaongezewa excise duty tuliyoiongelea pale nyuma, wakaongezewa excise duty ambayo ilikuja kuimpact 2023, na mnaona between 2022 na 2023 faida imepungua slightly kutoka bilioni 153 mpaka bilioni 143, faida ilipungua, lakini kuanzia 2024 tumeona recovery imeongezeka by 20 billion, and 2025 hizi ni quarter mbili. Now here is where the numbers zilizokuwa nasema ami zinakuja, kwa sababu ukiangalia 2025 quarter mbili is already 77% ya mapato ya faida yote ya 2024, na quarter ya pili peke yake, ukicompare quarter ya pili ya mwaka huu na quarter ya pili ya mwaka jana, faida imeongezeka by more than 500%. Faida imekuwa kuna sehemu kubwa ya faida imetoka kwenye forex gain. Tunajua hizi movements za foreign exchange, kwa kwenye forex gain kuna sehemu kubwa ya mapato imetoka hapo, lakini pia hata revenue imekuwa na imesababisha na mapato nayo kuongezeka, and maybe possibly that is why dividend mwaka huu imelipwa kubwa. Lakini ukiangalia gross hizi margin, profitability margins, gross margin since 2018 sasa hivi iko 35%, imepungua kidogo kwa sababu faida imekuwa inaongezeka. Hiyo restructuring, impact ya restructuring tunaiona hapa, lakini mapato nayo yameongezeka kwa kasi. So going forward mapato ya Tanzania imepungua kidogo. Hizi margin tukiangalia sasa hivi ziko a bit lower compared to za huko nyuma. Total assets nazo zimeenda zinakuwa, in 2024 zimefika mpaka 1.3 trillion, lakini it's a bit lower in 2025, sasa hivi 1.25 trillion shillings. Shareholders equity na yenyewe by 2025 iko around 768 billion shillings. I think hii ni kwa sababu ya dividend kubwa iliyokuwa declared mwanzo wa mwaka huu, imepunguza sana shareholders equity. Tuangalie sokoni sasa, performance ya TBL sokoni. Kama nilivyogusia kwamba IPO yake ilikuwa 1998 na ilikuwa listed kwa bei ya 550, shilingi 550, lakini over the years 2015 tunajua ndio ilikuwa the highest the price got, ambayo ilifika mpaka 18,000, na imerudi ikaja got stuck at 10,900 mpaka around June mwaka huu ndio bei ikaanza kushuka, lakini between hiyo 550 mpaka 10,900 bei imeongezeka approximately by 20 times. Kwa mtu alinunua kwenye IPO mpaka hapo around June bei imeongezeka by around 20 times, kwa sasa hivi imepungua, bei imeshuka chini kidogo. Na kipindi hicho nimegusia mpaka 2015 bei ilienda ikapanda na ikashuka ikafika point ikaganda. Niligusia kwamba price determination mechanism, zile trading rules zilikuwa structured in such a way ikafanya TBL ikaja ikaganda ina limbo, ikasababisha bei ikaganda at 10,900, lakini sheria zilivyokuwa reviewed in 20 hapa June 2025 imeruhusu sasa bei ya TBL ku adjust downwards, imeshuka mpaka 28.5%. Maanake watu walikuwa willing kuziuza kwa bei za chini, lakini walikuwa hawawezi kwa sababu ya zile sheria, na sheria zilivyobadilishwa imesaidia watu kuweza kuuza kwa bei za chini mpaka bei imeshuka imefika mpaka 7,790. Azilivyofunga leo imefunga 7,790. Dividends, TBL amekuwa consistent akilipa dividends over the past 5 years. Hata kabla huko nyuma alikuwa analipa magawio kwa mwaka 2024 kuja 2025 amelipa, well, ameshalipa 818, lakini amepropose pia 400, I think 442 au 440, 441, yes, amesha propose 441 ambayo inaleta total dividend ya mwaka huu kuwa 1259, which is double the dividend paid in 2020, paid for the year 2023. So dividend, by this dividend alone, the dividend yield is around 16%. It's around 16%. It's more than a treasury bond. Na kwa hisa Tunajua hisa tukiangalia dividend yote sokoni sasa hivi. Nakumbuka Mkombozi wakati anatangaza dividend ilikuwa around 16%. Wakati anatangaza dividend Mkombozi ilikuwa around 16%. Tunaona Mkombozi imepanda 5 times. Dividend yield ya asilimia 16 ni dividend yield ya juu sana. Counter nyingi tukiangalia sasa hivi dividend yield ya dividend ambayo imepita tutakucheza kwenye round 6, 5, 7. Dividend yield ikiwa around asilimia 10 tayari inaruhusu capital gain kutokea. Sasa dividend yield ya asilimia 16, dividend yield ya asilimia 16 ni kubwa. Inaonyesha japokuwa payout ratio nayo ilikuwa juu, ilikuwa ilipa dividend kubwa kuliko earnings per share, lakini inaonyesha ambavyo kampuni imekuwa na retained earnings nyingi na imeweza kulipa dividend nyingi. Ukiangalia hapa trend ya dividends tangu 2019 ilishuka mpaka 160 in 2020 kwa sababu kampuni ilikuwa inahitaji cash flow, lakini going forward imepanda mpaka imefika 1259. We wait to see next year, na kutokana na mapato yalivyokuwa haya, ambavyo faida imeongezeka tayari 77% of the total net income ya 2020, 2024 imeshakuwa met in two quarters in 2025. Then we wait to see quarter ya tatu ikitoka kama itakuwa haijamaliza faida ya mwaka jana kwa na ongezeko quarter ya mwisho yote ikawa ni extra, ni incremental profits. So we wait to see kwa mbele itakuwaje. So ukiangalia hapo tumeangalia bei yake, tumeangalia dividend alivyolipa, tumeangalia dividend yield, lakini na mapato yake. So comparables na wenzake, makampuni ambazo wanafanana tuseme zinaendana across the region. Na hapa tumeangalia nchi Tanzania, Kenya, Namibia. Tunakumbuka Namibia consumption ya alcohol is more than 60 liters a year. Kwa Namibia nayo ilikuwa inabidi iwekwe. Kwa Namibia, Nigeria, Morocco, Rwanda, Mauritius, Ivory Coast na Zimbabwe. Kwa hiyo tukiangalia kwanza gross margin, ukiangalia hapa chini inaonyesha average ni 37.8 kwa haya makampuni yote yaliyoko hapa. Kwa hiyo gross margin ya TBL is a bit lower and this reflects cost, ile direct cost kwa TBL ziko chini, lakini pia inaweza ika reflect tax regime. Bila Tanzania, at least upande wa tobacco, Tanzania is one of somewhat lenient tax regimes kwenye upande wa hizi tobacco na alcohol, kwa sababu kuna pressure kubwa ya hizi kodi kuwa kubwa duniani kote. Kuna pressure kubwa hizi kodi kuwa kubwa ili kudiscourage watu kunywa na vitu kama hivyo, lakini Tanzania it's a bit lenient kwa sababu hizi ni uzalishaji na ina support sana wakulima na vitu kama hivyo. Kwa the gross margin, nonetheless, the gross margin is a bit lower than the average. It's around the median, lakini it's way lower than the highest ambayo ni 45.3 ambayo tunaona ni Bralirwa ya Rwanda. Na hii Bralirwa ya Rwanda nadhani tutakuja kuifikia at some point tukianza hizi webinar za across the region. It's one of the best counters in Rwanda, japokuwa counter kubwa ni Bank of Kigali, lakini tunaona hapo gross margin iko juu kiasi hicho. Ukiangalia net margin, net margin kwa TBL iko juu. Now this might reflect the operational efficiency ya AB InBev na hiyo restructuring walikuwa wanafanya tangu 2017 when they took over. Unaona hapa net margin iko juu compared to the average ya 8.5 na median ya 8 kamili, lakini it's lower than the highest ambayo the highest is in Zimbabwe, Delta Corporations. Zimbabwe isn't the market you naturally look at, lakini tunaona net margin ikiwa the highest in Zimbabwe, lakini pia Bralirwa ya Rwanda tunaona ni 12.9 net margin, the second highest, ambayo inaturudisha tena kwenye hii interest na hii counter ya Bralirwa. Ipo siku tutakuja tutaifikia, tutai unlock na yenyewe kwa Watanzania waje waione. Ukiangalia enterprise value to sales, enterprise value ni ukiangalia market capitalization ukajumlisha na deni ambayo kampuni inayo ukagawa kwa mapato yote ya hiyo kampuni ambayo ni 1.3, na hii ratio ikiwa ndogo inakuwa nzuri zaidi kwa sababu maana yake enterprise value ukigawa kwa mapato, maana mapato yanavyozidi kuwa mengi ya, na ile hiyo ratio inakuwa ndogo zaidi, which is a good thing. Kwa hiyo kwa TBL iko chini compared to average, iko chini compared to median na iko chini zaidi compared to the highest. So hapa it makes sense tukicompare na the lowest ambayo ni Phoenix ya Mauritius ambayo ni 0.8 na iko chini compared to Bralirwa. Kwa TBL hapa amempita Bralirwa wa Rwanda, lakini median na average yote ni 1.6, the lowest ni 0.8. Kwa Zimbabwe 0.8 iko chini, Phoenix iko 0.8, lakini mwingine ambaye yuko chini ni 1.5 ya Ivory Coast.
Ila TBL amempita huyu wa Ivory Coast. Enterprise value to EBITDA, to EBIT, naona pia TBL iko chini ya average na median, which is a good thing. Na enterprise value to EBITDA, TBL iko chini ya average na median, which is also a good thing. PE ratio pia TBL yuko chini ya average lakini yuko juu ya median. PE ratio tumesha discuss sana hapa, inaijua the lowest ni 6 ambayo ni Zimbabwe, lakini pia Australia ni 11.8 ambayo ni lower than TBL. So hizo ratio za haraka haraka tu zinaonyesha TBL anaposimama ni comparables na hao wengine, ni multiples, tuseme multiples comparison na hao wengine. Tumeona TBL sehemu nyingi yuko below average au yuko above, yuko better than average na yuko better than median, lakini in most segments it's not the best. Sasa tukitumia zile ratios kutafuta value ya TBL, tunaona na hii bull ni ile kwamba ukicompare na tuseme the best case scenario, base ni the average na bear ni the worst case scenario. Tunaona kwa comparables TBL kwa hii price to earnings kwa PE ratio ambayo TBL ni 16.7, best case scenario TBL inakuja 14,000, average scenario inakuja 12,000, and this is the fair value now kwa kutumia comparables zile ambazo tumeziangalia hapo juu. Average scenario inakuja 12,000 na worst case scenario inakuja 11,000. Ukitumia enterprise value to EBIT, best case scenario ni 11,000, average ni 10,800 na worst case scenario ni 9,900. Lakini pia tukitumia enterprise value to sales au to revenue inakuja 10,000, 10,000 na 9,000. Kwa hizi value zote tukiangalia kwa comparables na hizi counter nyingine ambazo zote zinafanya shughuli ambazo anafanya TBL, tunaona TBL iko a bit lower kwa bei 7,790, iko a bit lower compared to the market au compared to comparables, na inatengeneza potential upside kama soko litaendana na haya hizi counter nyingine, inatengeneza upside potential between 18% to 82%. Now that will depend na tax regime ya Tanzania, it will depend na some adjustments including your tax regime, including growth ya Tanzania compared to these other markets. Lakini tunajua Tanzania is one of the fastest growing countries in Africa, one of the fastest growing countries in East Africa. Kwa maana yake ukiconsider hivyo vyote, there's an upside potential between 18 to 82% kwa comparable valuation. So the key takeaways here to date, bei imeshuka by 29%, net asset value ni 20, ni 2,603, which is way lower than the current price 7,790. Price to book ratio elfu mbili mia, well, the net asset value 2,972, which is way lower than 7,790, na price to book ratio ni 2.6. Najua kwa wale ambao valuation yao huwa ina base kwenye price to book peke yake, hapo wanaweza wakasema kwamba iko overvalued, lakini we don't look at it that way kwa kampuni za manufacturing. Hata kwa kampuni, hata kwa mabenki, japokuwa watu wengi wanapenda kuirahisisha, lakini kampuni za manufacturing, kwa sababu kusema sasa hivi unafanya net asset value, maana una assume tunaiuza TBL sasa hivi, inategemea hiyo mitambo inanunuliwa na nani. Ikiwa inanunuliwa na mtu ambaye na kampuni nyingine ya alcohol, wataivalue kwa thamani kubwa compared to mtu ambaye ananunua ile mitambo kama scraper, tuseme kama vyuma, the value will be completely different. Kwa kuvalue kwa book ratio au price to book ratio peke yake inaweza ikawa misleading. PE ratio ni 14.7 na dividend yield ni 14 point, ni 16.2 kama tulivyoongelea hapo mwanzo, ni 16.2 ambayo ni 2,259 ukigawa kwa bei yake sasa hivi ambayo ni 7,790. Na kama nilivyosema dividend ilikuwa way higher than the earnings per share elfu mbili na, I think 2.8 times bei ya elfu mbili na I mean earnings per share za 2024. Kwa payout ratio ilikuwa kubwa, ilitoa from retained earnings, ndio maana dividend yield ni kubwa, wakati PE ratio nayo bado ni kubwa. PE ratio ya 14.7 compared to soko letu. Ukiangalia kaunta zingine kama CRDB, NMB zote ziko kwenye single digit, lakini hii ni 14.7, iko on the upside. On average TBL ni dominant, ana dominant market position which might explain the higher PE ratio kwa sababu bei iko juu, lakini tunajua bei sasa hivi imeenda chini, imeshuka kutoka 10,900 imefika sehemu imestabilize kwenye 7,790, tumeona imetrade mpaka 7,700. Kuna shares chache sana zilizopita kwa 7,630.
Lakini shares nyingi tunaona zitapita between 7,780 na 7,800 na 7,810, na tunaona imetulia kwenye 7,790. And we wait to see itaelekea wapi, kama demand itazidi supply au supply itazidi demand, kwa sababu tunajua ni kaunta ambayo imekaa muda mrefu, kwa sasa hivi bado inajitafuta ipate stability, lakini kuwa na dominant market position can explain, na hii dividend yield kuwa kubwa hivi can explain kwa nini PE ratio yake iko juu. Unajua ana dominate soko la bia about 81%, lakini la alcohol about 71%. Na tukiangalia pia comparison tunaona yuko a bit undervalued kwa hizo nani kama tulivyoangalia hapo nyuma, na post COVID pandemic, post pandemic rebound na ambayo iligongana na restructuring, kumaliza kwa restructuring kwa AB InBev, kumaliza restructuring ya TBL, tunaona kumekuwa na recovery kubwa ambayo mapato yamekuwa yanaongezeka consistently, lakini faida pia imekuwa inaongezeka. Faida iliguswa kidogo 2023 kwa sababu ya excise duty, ongezeko la excise duty ya asilimia 20 ambayo tunategemea ile inaongezeka kila baada ya miaka 3. Kwa hiyo kwa sababu iliongezeka 2023, tunategemea mwakani au mwaka kesho kutwa hiyo excise duty iongezeke tena kwa asilimia 20 kama ilivyo iliandikwa kwenye finance bill ya mwaka 2022 mwaka 2023. Kama tulivyogusia huko mwanzo, opportunity tunazoona upside catalyst ni young population ambayo inakuwa kama excise duty isipobadilika significantly au drastically over time, lakini pia operational efficiencies ambazo ameziweka, ameziingiza AB InBev zinavyoendelea zinavyo stick to the company, mapato yanavyozidi kuongezeka wakati mapato yanavyozidi kukua wakati gharama zinaongezeka kwa spidi ndogo zaidi, manake margin zake zinaendelea kuongezeka na faida nyingi zaidi zinazidi kupatikana. Lakini ukiwa na double digits EPS growth kama tulivyoona kota ya pili mwaka huu imekuwa kwa zaidi ya asilimia 500 compared to kota ya pili mwaka jana, zote zina support upside potential ya TBL. Kwa hayo nikaribishe kama Ami, Lwitiko au Ibrahim, kuna lolote mnataka kuongezea kwenye kaunta ya TBL kuzidi haya kuliko haya tofauti na haya tuliyoangalia kwenye presentation? Karibuni.
Shukran sana Imani. You have been very thorough, umeelezea TBL kwa undani, lakini pia najua ndugu wasikilizaji wamepata a lot of insight about kuhusiana na hali nzima ya uchumi ilivyo na uwezekano wa TBL kuelezea uchumi umekaaje kwa namna moja au nyingine. Just key takeaways, TBL imetoka 10,900 baada ya sheria kubadilika mpaka sasa hivi tuko around 7,780. Kwa sasa hivi tumeanza kuona activities sokoni, tumeanza kuona zikitrade. Zamani tulikuwa tushazoea tukiona TBL zikipita kwenye PR range board, lakini pia kwa fundamentals ambazo tumeziona ni kwamba tunaongelea gawio la 1,200, above 1,200. Ukiachana na hilo, tunaongelea a tremendous quarter two returns. Natamani kwamba focus pale ingekuwa tu ni hizi quarter two returns and kwa kuangalia uhalisia wa TBL, and this is where the best is yet to come. Over the past few years, the third and the fourth quarter have been the best performing quarters. Yani ni kwamba mara nyingi utakuta kama mwishoni mwa mwaka ndo perform vizuri kuliko mwanzoni mwa mwaka. But this year is quite different. Mwanzoni mwa mwaka ameperform vizuri sana. Na sijajua wale wadau wetu ambao wanaendaga kule kwenye viti virefu, mtaniambia mnaona nini kinatembea zaidi mkienda. Unajua, like the best part of analysis ni ile ambayo unaweza ukafanya on ground analysis, eh? Ukienda baa leo Ijumaa hii, ukigeuka unaona nini kinatembea mezani? Unaona ni TBL, Castle Lite au Serengeti Lite, nini inatembea? Market imeshift wapi? And hapo unaweza ukafanya analysis. I believe kuna diamond in the rough hapa. I think hata wale watu walikuwa wananunua NMB kipindi fulani ilistuck kwenye 2340, ilivyoanza kutrade tukashuka kidogo mpaka 1,000 na kitu, lakini sasa hivi we are seeing where the market is pricing it. And ndugu mwekezaji, I think it's a very good counter ya kuiangalia kwa undani kidogo na kuangalia fundamentals zake. Ina capabilities kubwa sana na tuna matarajio makubwa sana na TBL, na sidhani kama itashuka sana kama watu wanavyozidi kuendelea kuitegemea, kwa sababu hata investors wakubwa wakubwa wameanza kuiangalia, na ni counter ambayo pia frontier fund za nje zinaiangalia kwa undani, kwa sababu it's a large cap stock. Ni kwamba wana uwezo wa kuingiza hela nyingi bila kumove the market na wakapata amount kubwa ya share sokoni. Kwa hiyo those are the key takeaways. Na kuongezea tu pale kwenye book value, especially kwenye manufacturing company, nikupe mfano rahisi kabisa. Unaweza ukakuta mtaji wa mama anayekaanga miogo pale ukawa ni 20,000 au 100,000, lakini akafanya mauzo ya 300,000 kwa siku. I believe mnaelewa nachokiongea. Unajua, tofautisha financial industry, hizi financial sector kama benki na labda hizi the likes of Nico na Afriprise, zile zinahitaji hela ili kuzalisha hela, zinahitaji book value ili kuzalisha book value. Nico anahitaji shares apate dividend ili atengeneze faida, lakini huyu anahitaji Asset ambao mara nyingi ile asset inaweza ikawa sio thamani kubwa sana, akazalisha hela nyingi zaidi. Ndio maana nakwambia kwa urahisi kabisa unaweza ukaenda pale nje ukaangalia mama muuza mihogo amechukua tofali bure, kachukua kuni kaokota, kanunua karai tu na mafuta na miogo, lakini unakuta kabisa kwamba miogo sio asset, hii ni huwezi kuitema asset. Kwa hiyo asset yake pale utaongelea ni ile karai na ule mshikio wake wa kuipulia na ile nini na ile anachowekea ile miogo ndani. Those are the only assets she has. Kaangalia, je, anaweza akatengeneza turnover ya shilingi ngapi kwa siku? And that's how you are valuing the manufacturing company. Kwa kama Imani alivyosisitiza, when you are valuing a manufacturing company, kuangalia book value inaweza ikakupoteza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unakuta kabisa kwamba the company revenue na turnover na faida inaweza ikawa by far ikawa ina surpass the book value ambayo inayo. I think kwa sasa ni hayo tu. Wa kuambiwa ameambiwa, wa kusikia amesikia, lakini I believe wote mliopo hapa pia mnaweza mkazipitia pitia namba za TBL za quarter 2 na mkawa na perception ya either mkaungana na sisi au mkawa na perception ya tofauti kabisa. Nakaribisha comments, nakaribisha maswali, lakini pia najua Ibra leo amefungwa mdomo kidogo, kwa hiyo Ami karibu sana, muda umeenda sana, tunatamani kuifunga, tunatamani kumaliza session, lakini kama kuna mtu yote ana swali, labda tutoe nafasi mbili za upendeleo kwa yoyote ana swali aweze kunyosha mkono tukaruhusu, lakini kama hamna maswali I believe
Yeah, Lutiko umesema nimefungwa mdomo kidogo. Hapana bwana, hapana. Mimi pamoja na perception, lakini mimi ni mtu wa soko. Ni mtu wa soko na TBL ni moja ya makampuni makubwa sana kwenye soko. Nataka ni focus kidogo hapa kwenye huu upande wa relative valuation kwa mtu ambaye ndo nakutana nayo kwa mara ya kwanza. Hizi numbers zinaonyesha nini? Ukitaka kuangalia tu kwa urahisi, tunapofanya relative valuation huwa tunaangalia thamani ya product yoyote au in this case kampuni ukilinganisha na thamani ya makampuni ambayo yanafanana kibiashara. Kwa hiyo unapoangalia hapa, tumejaribu kuangalia peer comparison. Haya ni makampuni yapo katika bara la Afrika, lakini pia yanafanya biashara more or less the same kama TBL. Tunaona East African Breweries, wale wenzetu wa Kenya, International Breweries wa Nigeria, Bralirwa wa Rwanda na kadhalika. Kwa hiyo matarajio ni kwamba hizi multiples ambazo tunaziona hapa, kwa vile ni makampuni ambayo yanafanana kibiashara, na tunaposema kibiashara lazima kutakuwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo yatakuwa yanafanana, basi tunaweza tukachukua hizo multiple tukaziapply sasa kujaribu kuestimate, na nimetumia neno estimate, hatusemi kwamba hii ndio bei ambayo tunaona ya TBL. Hapana, hii ni just an assumption based on the industry multiples. Kwa hiyo hapa tunaona kitu ambacho tunakiona ni kwamba soko au comparable companies zinaonyesha kwamba kwa bei ya leo ya sokoni ya TBL bado kuna upside, kwamba leo inawezekana kwamba again based on assumptions, based on relative valuation multiples, kwamba TBL is a bit underpriced kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, na thamani kabisa ya hisa ya TBL kutokana na hizi multiples inaanzia 9,218 hapo chini hadi 14,154 huko mbeleni, na ndio maana tunaona kwamba bado inawezekana kuna upside ya 18% hadi 82%. Don't take our word. Hii is just what peer companies are saying. Nilikuwa tunataka ni paint color kidogo kwenye hii analysis ya relative valuation ambayo tunaiona hapa, japo najua kiongozi wangu Imani inawezekana yeye anapendelea zaidi sana kuipa weight kubwa and rightly so ile valuation methodology ya DCF, lakini pia hii inatupa just an indication of what comparable companies, what do they tell is the fair value of TBL. Labda Ami, ulikuwa unataka kusema kitu kabla sijaanza kusema. Karibu sana.
Kikubwa ni kucheki fundamentals. The tricky question with counter kama TBL saizi ni when to get in. You know kabisa kwamba kampuni ni nzuri, ina potential, the underlying fundamentals zipo precise.
Sasa issue ni timing, kwa sababu saizi hapa una wawekezaji ambao wamekuwa locked for more than, one could say, more than 8 years. They want to change or to capture that maybe paper profits wanataka kuzitranslate into money, lakini wengine ambao waliingia kwa bei ambayo sio nzuri, they just want to write off their losses. Sasa issue ni kwamba when is the right timing? And that question, unfortunately, hakuna agreeable theory. It's hiyo is personal, ni swali ambalo unajiuliza wewe na nafsi yako, alafu you take that particular risk. Lakini ukicheki mwaka huu kota ya kwanza unaona earning per share imeongezeka ya TBL kwa asilimia 127 year on year. Kota ya pili unaona earning per share TBL vile vile imeongezeka more than 200%, yep. Sorry, more than 494%. Sawa, that is tremendous growth kwa kota mbili za kwanza, na Lutiko anasema actually TBL the two last quarters ndio inakuwaga strong. That says a lot of things. Sasa kwa mwekezaji it's a very new era kwenye soko la hisa kwa sababu there is a lot of volatility, activity ipo katika kila counter. Swali langu kwa Tiko, kwa Ibrahim, kwa Imani na kwa wewe mwekezaji, are we seeing a comeback on manufacturing stocks? Kwa sababu not only TBL, tunaona vile vile TOL leo ameita a new high at 1000, lakini tunaona TBL yuko very stable. Dondoko tuliokuwa tunalitarajia hatulioni. Sawa, more or less anajireprice akifika kwenye 7,000 na bounce back, kuna resistance. Are we seeing another era of the manufacturing companies?
Mtu atakayewahi kununua share ya TBL by kabla ya tarehe 27 next week ni kama amenunua hiyo share kwa 7,300, kwa sababu kuna gawio la shilingi 441. Na tumeangalia block transaction nyingi za TBL, kuna block transactions zimepita hadi 8,500, na of course the biggest investors wanazitafuta katika 7,500 sasa hivi sokoni. Kwa hiyo kushuka sana kuona kwenye level za 6,000, I don't see it. Na nikijibu ile swali lako, my take ningekuwa kama the right time kubuy TBL is now, kwa sababu most of the people ambao wananunua block transaction, they are talking around 7500, and that's the demand ambayo tunaiona sokoni. Sasa are we going to get there? Kwa sababu kama ukipata hapo tayari brokers ambao wana nguvu wanaweza wakazikusanya kwa shareholder mmoja mmoja, alafu wakauza kwenye block transaction wakatengeneza hiyo commission. Kwa hiyo I don't see it going that much down, na kama bado kuna hii advantage ya dividend, I really feel like bado kuna opportunity ya kuweza kuichukua hapo, na kwa hizi numbers ambao tunaziona na numbers ambao tunazi expect, I believe kabisa kwamba the performance is very strong. Lakini pia ndugu mwekezaji, na kushawishi hata kama sio mtumiaji wa pombe, leo unaweza ukazurura mtaani, ukazurura vijiwe vitatu, ukaangalia what's the uptake ya hiyo TBL ya Castle Lite kule mtaani, ya Kilimanjaro ndogo kule mtaani, vis-a-vis the close competitor hapa Tanzania ambao ni East African Breweries. Lakini kwa haraka haraka kwa kufunga tu, naona Dennis Ruhinda anasema Senator na Eagle have better sales chance based on the retail price. Senator did a great job in Kenya around 2011, converting illicit and informal alcohol consumption to formal and healthier consumption from Chang'aa and etc. Yeah, great insight, Dennis, asante sana. Manesha anauliza what's the TBL payout ratio? So TBL amekuwa akipay out, I think Ibra atatusaidia zaidi the payout ratio, lakini kama Imani alivyoelezea, eh?
More than 60%.
So the point kwa kuangalia in the recent terms amekuwa analipa even more than the retained earnings, na hii ni kitu ambacho inatokea sana kwa counters ambao ni matured. Nakumbuka back in the days nilivyokuwa sokoni nilinuaga Twiga kwa 1,600 na ilikuwa natoa gawio kama sikosei ilikuwa ni 190 au 200 hivi, ambayo ilikuwa way above the earning per share. Nikawa jaribu kufanya analysis ya, so the payout ratio was above 10% kama ilivyoongea Imani. Nikajaribu kuangalia ability ya yenyewe kusustain hiyo dividend kutokana na cash reserve ilikuwepo, na bahati nzuri the revenues were and right now you can see where the level was. Kwa hiyo kwa mature companies and especially kwenye manufacturing industry ku pay more than the retained earnings ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu unakuta kabisa kwamba ana cash reserve kubwa sana. Na pia TBL, I think kuna baadhi ya plantations kubwa alikuwa anazijenga amezimaliza, kwa hiyo unakuta ana cash reserve kubwa sana, anaweza aka cash out akawapa investors wake more money, na kama ukijua kabisa kama anavyolipa payout kubwa hivyo, pia na yule parent naye ananufaika kidogo, anaweza akaenda akainvest zaidi sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni another item ambayo tunaweza tukaiona. Jaish anasema, is it possible to get the presentation? I think Ibra hizi presentation wanapata wakati ukimaliza tu, si ndio? Watu wote watu register.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Mungu akijalia Jumatatu wiki ijayo Tuta upload hii session kwenye YouTube. Naona Valeriano ameuliza, "Is this session recorded?" Amechelewa kuingia, pole sana, lakini nadhani kuanzia Jumatatu asubuhi asubuhi pale itakuwa recorded kwenye page yetu ya YouTube. Ukiingia kwenye channel ya CRDB kwenye upande wa playlist, kuna playlist moja imeandikwa masoko ya mitaji. Hapo utakuta hii presentation yetu na presentation zetu zote za nyuma, tunavyoongelea mid caps, tunavyoongelea dira ya taifa, tunavyoongelea bajeti, presentation zote ambazo tunazifanya kila Ijumaa utaweza kuzipata hapo. Kwa hiyo mtazipata presentation pamoja na recording wiki ijayo.
Asante sana. I think Geoffrey anasema, "Good presentation, please share the contacts for those wanting consultation in the coming days." Ibra anaweza ukashuka pale chini kwenye ile contact, I think kwenye thank you, ili Godfrey aweze akadaka hizi contact zetu. Maria, naomba kuelewa, je, hisa za CRDB zinaweza kushuka next week? Maria, swali gumu sana na especially kwa sababu ya kwamba tuna direct implication na hii stock, lakini kwa kuangalia trend sokoni, Maria, ni kwamba possibility ya kushuka bado ipo kwa sababu kuna wauzaji sokoni na wanunuzi hawajawa wengi kihivyo, lakini tumeona idadi ya wauzaji ikipungua kwa kiasi kikubwa sana. Before tulipokuwa tuko kwenye 1500 tulikuwa tunaona wauzaji above 4.8 million watu wakitaka kuuza shares. Leo upande wa wauzaji tulikuwa na wauzaji kama 600,000, na Ibra anaweza akatupa insight zaidi kama mpaka tunafunga soko wauzaji walikuwa wamelala kiasi gani sokoni, lakini katika ile price 1270 tumeona kabisa kwamba wauzaji wamepungua mpaka 600,000 tu, ambao kwa counter kama CRDB ambayo inakuwa na turnover ya over a million shares per day sio kubwa. Kwa hiyo I believe tunakaribia kuconsolidate bei, na ukiangalia kwa namna moja au nyingine, watu wengi sana ambao walikuwa wanataka ku take profit, kuna level za profit walikuwa wako tayari kuzitake, kwamba mimi nataka niuze kwa 1500, ndio maana alikuwa anataka kuuza. Leo akiona ni 1200 anasema hapana, acha usiuze tena. Kwa hiyo we have also seen that implication kwenye soko, lakini kaa karibu, endelea kufuatilia, endelea kujiunga na webinar. I think next week tutaweza kuona CRDB itakuwa katika position gani, though kwa bei iliyo trade leo bado kuna uwezo anaweza aka shed off 5% wiki ijayo, au anaweza akabaki pale pale au kupanda zaidi, inategemea na tutakavyoamka wiki ijayo.
Tiko, nikwambie tu kulikuwa kuna offer 1.8 million mpaka soko linafungwa leo.
Ah, sawa, asante. Na lakini kwa bei, I think kwa bei ya 1270 offers zilikuwa kama 600,000 tu pale sokoni, kwa sababu the report ina consolidate offers zote kwenye bei zote ambazo ziko kwa siku pale. Yeah, okay. Nikitoka hapo tunakuja Dennis anasema, "Good presentation, quite successful." I think hiyo tayari. Kuna mikono miwili na naomba ndio hiyo mikono ya mwisho kwa sababu nisikuona mikono kwa muda mrefu sana nikajua tumefunga, ndio maana nikawa najaribu kupitia chats. Kwa hiyo kuna 1 and 2. I think hawa tutawakaribisha. Ibra, naomba one mute. Tuanze na namba 1 aulize swali kwa kifupi sana ili tuweze kumaliza, hatusingependa kuvuka saa 2 tukiwa hapa.
Burhan, unaweza uka unmute your mic na ukaweza kuuliza swali lako. Karibu sana Burhan Nyenzi.
Shukran. Swali langu linasema, je, mtindo wa biashara ya TBL unastahimili kiasi gani dhidi ya mfumuko wa bei, mabadiliko ya kodi na mabadiliko ya nguvu ya ununuzi ya watumiaji? Na swali la pili, je, ni viashiria vipi muhimu vya kifedha vinavyoonyesha nguvu au udhaifu wa TBL leo? Asante.
Asante sana kwa swali zuri na comprehensive, Burhan. Labda nitajaribu kulijibu kidogo na wenzangu wanaweza wakachip in baadaye. Unavyoongelea bia ni more behavioral, kwamba mtu anakunywa bia kutokana na tabia, na ndio maana unaweza kukuta kuna mtu ambaye ana kipato kidogo cha chini, lakini bado anashangaa kabla ya kwenda anapiga mbili au tatu. Kwa hiyo hiyo by itself inamsaidia sana kwa namna moja au nyingine kuweza kuwithstand baadhi ya impact za kwenye uchumi kama inflation na issues kama hizo. Lakini pia I think tuliongelea kwa undani sana pale kabisa kwamba consumption ya bia pia ni a very good indicator ya uchumi unavyoenda. Kipindi ambako uchumi unakuwa unaenda vizuri, hata kama inflation is high, lakini pia the per capita income ya watu inaongezeka. Watu wana hela mfukoni, ndio unaona bia inatembea zaidi, kwa sababu hata wewe mwenyewe hata kama unapenda bia lakini utajitahidi kupunguza toka 10 utakunywa mbili au tatu kama hauna hela mfukoni siku hiyo, au labda usubirie za offer. Kwa hiyo I think hiyo pia tulipenta kala pale mwanzoni, lakini nakaribisha wenzangu Ami, Imani, if you have anything to add on to that.
Yeah, just to add on that, unajua bia kwenye soko huwa inachukuliwa kama defensive stock. Na kwa nini inaitwa defensive stock? Kwa sababu apparently ukiwa una furaha sana unakunywa bia, na ukiwa umevurugwa sana na wenyewe unahitaji bia. Kwa during good economic times people need alcohol, and during bad economic times as well people need to drink to forget. Lakini Because Tiko amesema beer is behavioral. It means one thing. Nakumbuka, twende sasa darasa la micro haraka haraka. Price is price inelastic. Yani hata uongeze bei ya bia, it's more or less kwamba ile kampuni itapoteza wanywaji kwa sababu it's behavioral. Kwa mtu anajikuta anabidi adapt. Ndio maana vile vile unakuta serikali anakuwa more aggressive kuibill, knowing kabisa kwamba kule tax zinakuwa hazipo regressive, hazitengenezi disincentive mtu kununua ile product. Why? Kwa sababu anajua either somebody anaitegemea, ana behavioral companionship na hiyo product. Sasa beer being price inelastic vile vile inaifanya iwe very good defensive stock kwa sababu as I've said earlier, good times you need to drink to remember and during bad times you need to drink to forget.
Shukran sana kwa mawazo mazuri kabisa, Ami. Labda tumruhusu huyu wa pili ulize. I hope limejibiwa. Hata kwa upande wa tax ulivyokuwa unaongelea pia, I believe tumeweza kuona kabisa kwamba excise duties zimekuwa zikiongezeka from time to time, kama Imani alivyoelezea, after every 3 years lazima kuwe kuna review ya excise duties, na tumeona kabisa kwamba upande wa bia na sigara kumekuwa kuna kodi za kutosha, lakini bado tumeona hizi kampuni zikiendelea kuthrive, bado tumeona watu wakiendelea kunywa bia mtaani, na inaonyesha kabisa kwamba ni moja ya stock ambayo hata hizi policies zinavyo change bado ina kwa nature kwamba zinakuwa consumed kutokana na tabia za mtu husika, unakuta bado zinakuwa zinaweza zikaabsorb hiyo shock kwa kiasi kikubwa sana. Karibu muulizaji swali mwingine.
Mr. David Mashala alikuwa amenyosha mkono, tumesha allow your mic, unaweza uka unmute ukauliza swali lako. Karibu.
Habari boss, asante kwa hii session ya jioni. Naomba nijue ni wapi tutapata hizi recorded sessions. Maana last time nimehudhuria lakini sikuweza kujua wapi nitapata hizi recorded session. Asante.
Asante na recorded session zetu zipo kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ukiingia YouTube kuna page yetu au channel yetu ya CRDB Bank PLC. Na ukishaingia kwenye channel yetu kuna eneo limeandikwa playlist. Playlist, utaona kuna playlist moja imeandikwa masoko ya mitaji. Hapo ukiclick tu hapo utaona kuna recording kadha wa kadha, lakini hizo ni recording zetu zote za webinar ambazo tunazifanya kila Ijumaa, na matarajio ni kwamba panapo majaliwa Jumatatu au hata hii weekend inawezekana hii session ikawa iko uploaded tayari, na ukiingia itamaanisha kwamba utaangalia ile ambayo imekuwa uploaded, the latest one.
Account
Naam,
Account inaitwa CRDB BOT.
CRDB Bank, CRDB Bank kwenye mtandao wa YouTube.
Okay, asante. Okay, asante sana.
Wapenzi wa wawekezaji, kila chenye mwanzo kina mwisho, na naamini tumefikia tamati. Naamini kabisa kwamba tumeweza kuwasilisha. Naamini kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine, yoyote aliyoweza kuingia, kuna japo kitu ambacho ameweza kukipata ambacho kinaweza kikamsaidia katika uwekezaji. Tulipopitia weekly wrap, tumeweza kupitia upande wote wa soko la hisa lilivyoenda wiki hii, tumeweza kupitia upande wa fixed income lilivyoenda wiki hii, na naamini kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine umeweza kugain kitu, na naomba ukae ukijua kabisa kwamba tuko hapa kila Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 2, na karibu namkaribishe na mwenzako ili uweze kupata hii elimu, uweze kujifunza na tuweze kuwekeza wote. Tumeona mwamko mkubwa sana katika uwekezaji na naamini kabisa kwamba watu wengi sana wanahitaji hii information, na pale ambako unazidi kuwaalika wenzako wanapata information, basi tunakuwa na wawekezaji wengi zaidi na tunakuwa na soko ambalo liko active zaidi na fursa za kutengeneza hela zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo sisi kama CRDB Brokerage Team tunashukuru sana kwa nyie kujiunga nasi jioni hii ya leo, na tunawakaribisha sana sana sana. Kwa wale ambao ndo mara ya kwanza kuanza kujiunga nasi, kama Ibra alivyoelezea, unaweza ukachukua muda ukapitia YouTube channel ya CRDB, ukapitia hiyo playlist ya Capital Market na ukaweza kupitia hizo sessions zote ambazo zimepita kwa muda wako taratibu taratibu. There are so many insightful sessions. Kuna sessions za counters nyingi ambazo tulifanya na tukaweza kupata viongozi wa makampuni, CFOs au some of the representatives, na zina insights kubwa sana ambazo zinaweza kukusaidia wewe kwa kiasi kikubwa sana kwenye uwekezaji. Na all in all, whenever you're trying to invest, you don't just invest kwa sababu unaona bei iko sehemu fulani leo. Of course kuna watu ambao wanafanya hivyo na wana gain, lakini the best way of investing is understanding the company. Na ndio maana Imani always takes enough time to get a deep dive kwenye hiyo kampuni. Yeye anapokuja hapa akupe enough information ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuwekeza. Na hiyo depth information aliyoifanya, ameanza kuanzia tunaanza sessions za mid cap, ametoa kwa undani kabisa mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, you can go and review taratibu ikiendelea kadri unavyozidi kupata muda, unaweza ukachagua kaunta zako pendwa kwanza ukaanza na hizo, alafu baadaye ukaenda kwenye sessions zingine. Lakini pia Ijumaa ijayo usikose, kwa sababu tutakuwa na kitu na products zingine ambazo tunazidi kuziendelea kuziongelea, lakini pia tutakuwa naendelea kuteka weekly wrap ya wiki ijayo ambayo naamini itakuwa ina vitu vingi na ina activities nyingi sana, hususan baada ya matokeo ya 15 years tuliyopata, lakini hususan baada ya price dive iliyotokea kwenye baadhi ya counters. Sasa tunaanza kuona opportunities. Kuna counter tulikuwa tunaogopa kuingia, tunaona bei zimepanda sana. Sasa hivi angalau zimerudi katika level ambayo unasema ah, right now naweza nikaingia. Kwa hiyo karibuni sana, endeleeni kuwepo pamoja na sisi Ijumaa ijayo muda kama wa leo saa 12, na usimwache mwenzako, njoo na mwenzako, msikie, mwelimike. Asanteni. Ami,
Mimi nilikuwa nataka niache homework ambao mtatujibu wiki ijayo wasikilizaji wetu. Imani amesema dividend yield ya TBL saizi ni 16%. Tunaona yields za kwenye government bonds zina hover around 13 to 14% hapo. Sasa how do we structure our own personal portfolios? What's the balance katika hisa na bonds? Atafakari weekend. Jumatatu chat na colleagues wako, ongea na washikaji ambao mnawekeza pamoja, tucheki sisi CRDB brokerage, tupige story, alafu Ijumaa tuje na majibu kuanzia sisi huku na nyinyi huko wasikilizaji wenu. Asanteni sana.
Asanteni sana na usiku mwema.